Kwa madhabahu hii inaitwa Jesus Power Miracle Church, lakini nilisema nitaanza kufundisha somo linaitwa king'amuzi. Yani vile vile king'amuzi unavyokijua, una cha DSTV, decoder, sijui cha wapi na wapi, vile ving'amuzi. Sasa tunataka tuone vyanzo vya king'amuzi, lakini kwenye fikra zetu. Bwana asifiwe sana. Na nia yangu hii niliona kama mzaha hivi, alafu baadaye ikawa inakaza ndani. Yaani wakati niko kwenye maombi naona kitu kinang'ang'ana sana. Jamani, msiogope, mimi ni msela mwenzenu, au sio bwana? Lazima wachungaji hatuwezi kufanana. Lazima awemo mwingine kama mimi ili tupate wafuasi kama mimi. Haleluya. Hata Petro alikuwa afanani na Yuda. Ndio maana Yuda alipoingia mitini na mshiko ule, Petro aliendelea kughadhabika akitulia kumgadi Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio wachungaji wote tuwe tu wazee wazee tumevaa kola tunakemea dhambi. Hiyo sasa sisi haituhusu, kwa sababu mimi nikianza kukemea dhambi hapa sitampata mtu. Ila mimi nataka nimfundishe. Unajua dhambi ziko kila mahali na dhambi zipo kila siku. Hapa tulipokaa tu unaweza ukakuta tumeshakalia dhambi. Tumeshakalia dhambi. Dhambi ni nini? Unaweza ukakuta tumekalili uzinzi, wizi, tumekalili vilevi. Yaani dhambi ni nyingi. Lakini wewe hujachukia tangu asubuhi, tangu jana juzi, umeingia hapa hujakwazika kwamba nabii amechelewa. Na yenyewe ni dhambi. Ni dhambi hiyo. Hujamdanganya mtu kwamba unaenda sehemu hujamwambia kama unakuja huku kanisani kutafsiri ndoto zako. Sikuna mtu umemdanganya, we mwenyewe ni shahidi. Mwingine umemtoroka kabisa, kwa sababu ukimwambia unakuja huku kulingana na itikadi yake na imani yako ni vitu viwili tofauti. Wewe kile unachoamini, wewe unaamini imani, sio dini, lakini unataka ufanikiwe katika njia zako. Kwa hiyo ili kumtoroka yule lazima umwambie naenda hospitali sehemu ambayo inajulikana, naenda kwa shangazi, naenda kumsalimia mama mdogo. Kwa hiyo wewe kuna kadhambi umekuja nako mfukoni. Sasa tutazikemea mpaka lini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mzee mmoja alikuwa anatuchekesha, anasema kuna askofu mmoja mkubwa sana. Alikuwa ni msera tu, Mungu alimuokoa kwenye usera usera, ila sio wa hapa nchini. Sasa yule askofu wakati anahubiri alikuwa na matukio mengi, lakini yanayoendana na mfumo wa maisha, kwa sababu zamani dhambi au wokovu ulivyokuwa miaka ile ya 70 kuja 80 90, ilikuwa yani mtu hawezi kutukana hadi mavazi anachagua. Kuna vazi amevaa dhambi, kuna vazi anaona ili lina utukufu. Kwa hiyo mpaka atoke anaangalia na sura yake na wapi pana dhambi, wapi hapana dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waliishi hawataki hata kununua gari, hawataki hata kumiliki nyumba nzuri, kwa sababu wakihisi watachukuliwa ghafla. Kwa hiyo wachungaji wa zamani waliishi maisha, hawakuwa wanapaki V8 kama hizo za kwangu hapo, magari ya kifahari. Hata kama alikuwa mfanyabiashara, inabidi aache biashara arudi tu kwa ajili ya kuambia watu chomwa moto. Maisha mengi mazuri yaliwapita. Bwana asifiwe. Sasa walikuwa wanaishi hivyo, hawezi kumiliki kitu cha thamani, na watu wakawa wanaogopa kuokoka kwa sababu wanajua wakiingia kwenye wokovu ni umaskini tu. Kwa sababu nini? Hakuna vitu vya thamani. Wanaishi wakijua labda nitatwaliwa leo usiku. Injili iliyokuwa inafundishwa ni kwamba mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Tukachekeshwa kwamba kuna siku mtumishi mmoja alikuwa ameokoka na mke wake. Sasa kwa sababu kutwa nzima wanahubiri mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki, mwingine atakutwa sokoni, mwingine atakutwa amelala, mwingine atakutwa chooni, mwingine atakutwa anaoga, atatwaliwa, mwingine anabaki. Sasa waliishi wana hofu hiyo miaka ile ya 70 hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo hata kwenda eneo lazima age afanye na maombi ili akimkuta huko akaondokea huko, yani basi kuwe shwari kuu. Kwa hiyo walikuwa hawawezi kununua nguo nzuri, hawawezi kununua Viwanja, hawawezi. Yani alipokutwa na kaokovu anaishi maisha hayo hayo. Yani anakuwa amejiblock, ameweka partition na vitu vingine muhimu. Acha huo wokovu wetu sasa hii tunakimbizana. Tunaongelea ule wokovu wa zamani. Kwa hiyo mtu anakaa akimwangalia hata binti hivi, anawahi kuondoa macho pale kwamba asinaswe katika nini? Katika tamaa. Lakini unaona wokovu wa siku hizi watu wanachungulia hadi goti. Anachungulia hadi goti. Akikaa vibaya unakuta mwingine mpaka anapiga selfie watoke naye pale. Aone paja lile. Wokovu wa sasa. Sasa ule wa zamani walipitwa vitu vingi, lakini walikuwa na nguvu za Mungu, wanaweza kutoa pepo, wanaweza kuinua vilema, wanaweza kuponya. Ila kwenye maisha haya tunayopambana nayo, Kariakoo, Mburahati, kwa Binyau, umepita hivi Mbagala, Temeke, yani hizo walikuwa hawataki. Muda wote wanataka wawe kanisani. Alafu nyimbo zao hazisikilizwi siku hizi. Zilikuwa zinaonyesha nini? Vitisho. Kwa hiyo wokovu ule wa zamani watu walikuwa wanashinda, wanaogopa dhambi, hawataki kukaribiana na dhambi. Ukisuka nywele wanaichunguza, imechanganywa au imepakwa pikoko au imewekewa tule tu viungu, walikuwa wanavunja wanatia kwenye mkaa wa moto, wanalainishia. Hizi ndo kali siku hizi, inanyoka nywele kabisa, inanyoka kwa kupitishiwa kile kigae cha nini, cha chungu. Hapo ndo wana uhakika hakuna nini, hakuna dhambi. Na wazee nao walikuwa wanafuga nywele, akiwa na kauafisa fulani hata kwenye familia au kwenye mtaa, aliendaga hata akasoma na wakoloni akarudi. Wazee ilibidi afuge nywele nyingi, alafu aje aweke njia moja hapa karibu na pembeni ilale, alafu na yenyewe inalazwa na kachungu kale. Yaani dunia imebadilika, inaenda sehemu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mahubiri ya wakati ule, ukihubiri leo hautakuwa na mtu kanisani. Na Mungu ni Mungu wa jiografia, anayeyabadilisha haya majira ni Mungu, sio mwanadamu. Simu tusingekuwa na smart leo tunaona mambo yote duniani. Kulikuwa kuna process sana kuwasiliana na mtu. Sasa wale walishinda hivyo. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu amelala na mke wake usiku, akasikia haja ndogo. Alivyoenda haja ndogo, kumbe mkewe kasinzia. Kaingia kule bafuni, akasikia na haja kubwa, akajumlisha. Akajumlisha. Haleluya. Akaunga. Sasa zile dakika zilizolika pale, mwenzie akastuka. Alipostuka akapiga kelele, bwana, mbona mimi umeniacha? Jamani, umemchukua mwenzangu. Hey, akawa anaruka, anapiga kelele, anajua mwenzie ameshatwaliwa kwa sababu alikaririshwa kwamba mmoja ataondoka, mwingine atabaki. Ule wokovu wa zamani. Nitwae na mimi, nitwae, anaruka. Jamaa akakurupuka kutoka chooni. Vipi mke wangu, kuna nini? Akasema, kumbe upo. Mpe Yesu makofi. Sasa mtu mmoja askofu alikuwa huko, yeye aliokolewa kwenye mazingira fulani kwa ajili ya kuleta kizazi cha vijana. Basi akakutana na mambo fulani, akawa anatumika kwa nguvu za Mungu, lakini na masingizio yakaingia. Yaani vita, ukianza kutumika na nguvu za kweli za Mungu, haui pia salama sana, kwa sababu unawafungua wengi na shetani anakuundia skendo. Bwana asifiwe sana. Yaani hivi hata unavyoona tunapiga fire, watu wanafunguliwa shuhuda kibao, usifikiri na sisi tuko salama sana. Hapa kuna kesi nyingi utaletewa. Sasa yule vile alivyokuwa anafanya, ikaja siku moja ikatokea, akaletwa mtoto muda wa ibada, mchanga kama wa miezi miwili tatu hivi, akapitishwa pale mlangoni pa ibada. Yule bwana alikuwa anahubiri. Wakati huo dini zinasema huyu hajaokoka, huyu msela na nini. Wakati anahubiri, wale wakasema, wazazi wa yule binti Mke na mume na binti yao na aka kajukuu, akasema tuitieni huyo mhubiri huko ndani, tuna shida naye. Yeye anasema Yesu anaweza kuokoa. Sijui imeenda ikarudi. Mara wakaja wakamwambia, bwana, kuna wageni wako nje hapo ni walazima, wanasema ukichelewa wanaingia humu humu ndani, wana kituko fulani. Nini tena? Akasema inueni mikono muabudu kwanza, kuna kitu nimesikia. Muabuduni Jehova. Haya wahudumu, anzeni kuabudu. Alafu yeye akatoka nje. Kufika pale wakamwambia, habari yako? Mimi naitwa mzee fulani na huyu ni mke wangu, huyu ni binti yetu. We bwana, umempiga mimba huyu binti, hutaki mawasiliano na sisi, hujaja kufanya hivi, hutaki kumsapoti na nini na nini. Akasema huyu ndio mtoto wangu. Akasema ndio. Akasema ngojeni dakika mbili. Akimbia akapita pale, akaingia ofisini, akachukua hela fulani, akaja akasema nimefurahi sana, manake na mimi niliwaza nitampataje. Kwa hiyo chukueni hii pesa mwende nyumbani, alafu mimi nitakuja kesho tumalize mambo, tuweke na msingi. Kama mtaamua nimhudumie mkiwa naye au nimpangie au mtaona tuanze kuishi naye, hakuna shida, lakini kwa sasa hivi chukueni hii pesa mwende. Wale wanao wakakamata ile pesa, wakaona, wakageuza mtoto wao, wakaondoka. Jamaa akarudi akaendelea kupiga injili. Sema amen. Akaondoa ule msala around. Baada ya usiku kadhaa, kesi zikaanza kuwa nyingi nyingi nyingi. Sasa siku moja wakatokea wale maaskofu waliokuwa na itikadi za dhambi, wakamuita, bwana njoo, we matukio yamezidi na sasa hivi umekuwa na huduma kubwa, hebu kaa hapa. Makaona ghafla maaskofu kama 7 8 wakamwambia, bwana, kuna kesi moja hivi. Fulani, mruhusuni huyo aingie. Akauliza, nani anataka kuruhusiwa aingie hapa? Akaingia dada mmoja mzuri mzuri, akamwambia, bwana, wewe unatuhumiwa zile kesi zako nyingi, tuliamua tutafute ushahidi wa kudumu, alafu kanisa viongozi wachukue hatua. Huyu yule ni mwingine sasa, yeye hajazaa. Wakamwambia, huyu binti, kabla wewe hujaeleza, maana wewe una maneno mengi sana ya kisela, utatuvuruga hapa. Tunaomba huyu binti kwanza aongee. Bwana, wewe unamfahamu huyu? Akasema ndiyo, siku zile kama mwezi mmoja umepita, mimi tulikutana, akaniambia hivi na hivi na hivi na nini, basi ndio tukaenda naye tukalala naye hiyo siku, basi ndio hivyo. Sasa alipokuja mchungaji kuhubiri sehemu fulani, akasema wote mliotenda dhambi njooni mtubu, mtubu. Ndio na mimi nikasikia ndani kwenda kutubu, nikajutia hiyo dhambi ya kutembea na mtumishi wa Mungu huyu. Haleluya. Wakamwambia, bwana, umesikia hii issue? Akasema, he, hiyo dhambi ina muda gani? Wakamwambia, binti sema mna muda gani? Akasema saa hii ni kama mwezi mmoja. Jamaa likainuka likasema, wazee, dhambi ya mwezi mmoja mzima mi bado naendelea nayo mpaka leo, kwani naishi nazo mfukoni mimi? Kesho yake tu mimi nilitengeneza na Bwana. Hiyo njemba iliyochanganya sana, anaijua huyu mama iliwavuruga. Tangu hapo akasema huyu tumwache tu na usela wake, pengine naye ameitwa kwa staili hiyo. Bwana asifiwe. Pointi yangu ni nini? Ni nyakati za wito. Mungu kuna wakati anavitumia vinyonge kuwaleta wenye nguvu. Haleluya. Leo tafsiri ndoto za watu. Wangapi wanataka kupata tafsiri halisi ya ndoto zao na maisha yao yabadilike tangu hapo? Haleluya. We usiyeota Usiinue mkono kwa sababu wewe lazima tudai ndoto zako zije. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi kabla sijaanza kutafsiri ndoto, nimeona ni dili na kingamuzi kile cha kwangu, kwa sababu siwezi kukutafsiria kitu kama hujaamini mimi mwenyewe kama ninajua. Sema amen. Ya, kuna wakati unaweza ukapeleka tatizo lako kwa mtu, kumbe wewe mwenye tatizo una uwezo kuliko yule uliyempelekea nini? Tatizo. Na hii ndio kitu imeangamiza watu wengi. Mtu mwingine anaweza akatoka kwenda kutafuta huduma, akatoka kwenda kuhudumiwa eneo, lakini kumbe imani yake yeye inamzidi yule aliyekusanya watu anatoa huduma. Na kama mnavyojua, asili yetu kubwa sisi wengi huwa ni kutojiamini. Yaani kila mtu anajikataa. Ndoto ambazo nataka nizungumze ni zile ambazo nilizisema jana kwenye redio kwamba kuna milango mitatu inayoleta nini? Ndoto. Mlango wa kwanza unaoleta ndoto ni bahari. Na ndoto zote zinazotoka baharini zina aina hii ninayoitaja sasa. Aina ya kwanza ni mapenzi. Aina ya pili ni kuzalishwa. Na aina ya tatu ni kunyonyesha. Aina ya nne ni ujauzito. Hizo zinatoka wapi? Baharini. Hizo zinatoka wapi? Baharini. Yaani ukiota tu unajamiana na mtu, mara ameletwa kaka yako toka ntoke, mara umeletewa mama yako mzazi, mara umeletewa baba yako mzazi, unafanya naye tendo, ujue tayari wingu lako la maisha limechafuka. Wale bahari wanakuja, wanapoleta hizo ndoto, wanachukua kwanza haki zako zote, wanaondoa kibali kwa maana ya namna unavyokubalika, alafu wanachukua vile vitu vyako vilivyoandaliwa kiroho ambavyo havijathibitika kwa macho ya damu na nyama, wanalikusanya lile kapu juu kwa juu, wanaligeuza, wanaliingiza baharini. Wanaotumia ufalme wa ujini wangekuwa wananielewa kuliko wewe unavyonielewa. Kwa hiyo athari zake ni nini? Kwanza, harakati zinapoanza, kinachotawala ni wivu. Akikuvamia yule jini, ujue hautapendwa, na ukipendwa hautadumu, kwa sababu anakuwa na wivu. Usipate mtu wa jinsia nzuri unayotamani, usipate pesa, usiile vizuri, na hata ukila basi ukinai kinai. Yani anatengeneza fitina baina ya wewe na haki zako. Ulikuwa unakubalika kwenye kaajira na kufarakanisha. Zikianza tu kuja hizo za mapenzi na nini, lakini zikianza zikigoma, zikagundua kwamba kuna mvutano mkubwa, zinakuletea kansa, zinaleta pressure, zinaleta UTI ya kujirudia rudia kila mara, yani kuna kesi nyingi hapo za kijini. Mwisho kabisa wanaanza kukufata, wanakuchoma sindano ya virusi vya ukimwi. Unaota tu umechomwa sindano, ulienda sijui kwa nesi hospitali gani haijulikani, umechomwa sindano. Ukienda kucheki baada ya miezi mitatu atakwambia umeathirika. Na wewe ni mwaminifu. Mwingine hata hujatoka nje, unajiuliza hili tatizo mimi nilipataje? Lakini damu yako wanasema madaktari ni chafu. Sasa tusipowahi, uliota unachomwa sindano, uliota unachomwa mwiba, uliota umeng'atwa nyoka, tusipowahi ndio kesi yako ya kukuondoa duniani itaanzia hapo. Sasa hili ni kundi, Mtume Doto, la ndoto zinazotoka wapi? Baharini. Sema amen. Kundi namba 2, nalipua lipua tu alafu nikurudishe kwenye kingamuzi, maana sasa hivi kinang'amua sasa. Sema amina. Kundi la pili ni ndoto zinazotoka kuzimu. Kuzimu ni chini ya ardhi kwenye ufalme wa giza, ndio kuzimu. Kuzimu utajikuta ndoto iliyotoka kule inakuletea vyakula vya wafu. Unawaota ndugu waliokufa siku nyingi. Ulimpoteza ndugu ni sawa, ulimpoteza mume, baba, nani, lakini wanaletwa tena upya kwenye maisha yako, unawaona kila wakati. Marehemu anakufuatilia kila wakati. Lakini ukija kibibilia inasema hatuna ushirika baina ya wafu na walio hai.
Sasa wewe kuna kuja ushirika kinyume na neno la Mungu. Ushirika unaanza kutembelewa. Kama alikufa kwa sukari, ujue na wewe sukari inakutafuta. Kama alikufa kwa HIV, ujue HIV inakutafuta. Kama yani ndoto za kuzimu zinakuletea kukimbizwa, zinakuletea kula nyama chafu chafu, utumbo unapigwa kinamna gani, zinakuletea kesi, ndio unaona mara ghafla kiuno hakijitambui, kizito mgongo, miguu inakufa ganzi, nini. Lakini chanzo cha haya yaliyopo leo ni ndoto ulizoziota siku chache zilizopita au miaka kadhaa iliyopita, na kwa sababu hukuweza kupambanua na hukuwa na njia ya kuzifuta kwenye ulimwengu wa roho ili zisije zikaanza kuthibitika mwilini, basi ndio unakuta umeanza kuangamia hapo. Bwana asifiwe sana. Kesi zote za kuzimu, umeota mara uko porini, mara umeota unakimbizwa na nyoka, hizo ni kuzimu. Mnyama mkali, umeota umelala sehemu mbaya, umeota uko chooni, umeota umekanyaga vinyesi, hizo ni za kuzimu. Ndoto hizo zinakuaga zinataka kukufupishia siku uondoke kabla ya wakati. Aidha unaweza ukagongwa gari au ukapata shambulizi la ghafla likakuondoa ufahamu, mtu anadondoka chooni, anadondoka barabarani. Kinachofuata sio kudondoka, kilichoanza ni ndoto. Kama ungeitengua haya yanayokuumiza leo yasingeondoka. Dunia leo imetapakaa madeni, ni ndoto za baharini. Dunia leo imetapakaa mafarakano baina ya wapendanao, ndoto za wapi? Za baharini. Lakini kuzimu ni hizi kesi unazozikuta zimeshindikana. Magari yanapitishwa kila leo, yale marefu yanarudishwa mkoa fulani, yanaenda mkoa fulani. Kesi kubwa, utawala ni wa kuzimu. Wale wakishaondoka wanasema, kwa nini yule alibaki na jina langu? Kwa nini yule? Mimi ndio nilipokea kitovu chake wakati anazaliwa, nikaenda kukiweka sehemu, yeye amebakije? Ndio unaanza kupata yale mashida. Ugonjwa aliopata mzazi wako na wewe unakuchukua. Mama yako hakuolewa na wewe huolewi. Alikuwa na vurugu kwenye ndoa, anapigwa mateke ya tumbo kila siku kama askari. Ndio hayo na wewe yanaanza kukukuta kwenye mahusiano. Lakini hayajaanzia hapo. Ni nini? Ni ndoto. Umaskini. Yaani una kasi kubwa, akili nyingi, kwa sababu generation ya sasa ina ufahamu kuliko waliopita zamani, ila hekima wanayo wa zamani kuliko wa sasa. Sijui mnanielewa ninachosema. Yaani wazee wetu, mababu zetu, hekima yao ilikuwa ni kubwa, inapita mpaka hekima za sasa. Ndio maana eneo la mahusiano au ndoa walikuwa wanatengeneza mkakati, mbinu utakaosababisha umpate mume au mke mtakayesafiri naye miaka mingi. Ilikuwa ni hekima, sio mila. Lakini leo tunaopeana namba kwenye daradara, tumeonana alafu mnachati usiku kucha kama madalali. Ameisha kuwa hani siku hiyo moja tu, mmepandia Manzese, hamjaitoboa Magomeni, umeshachukua namba. Kesho mnataka kuanzisha familia, umjui hakujui. Shape tu ndio imekuvutia, rangi kadhalika. Kama sisi Usukumani, rangi hizi hapa ndio biashara. Ulali. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Sasa unaweza kuona tafsiri ya kuzimu inavyoleta maafa. Bahari inakunyang'anya fedha, inakufanya ukataliwe, uteseke teseke, uishiishi ka ugonjwa kanapokuja hakaondoki, na unaishi nako huponi. Ukienda kwa dokta huyu kanajirudia. Hizo ni bahari, ni mashambulizi ya bahari. Ndio maana wakati Yesu amelala kwenye shetri pale, alithibitisha usingizi uliokuwa umejaa ndani. Na baada ya bahari kuchafuka, Biblia inasema wakamwendea wakamwambia, si kitu kwako kwamba sisi tulio na wewe tunaangamia. Yesu akiwa kwenye njozi nzuri, akiwa na tafsiri ya zile ndoto, aliinuka pale akaikemea bahari, akaiambia kwa maneno kwamba nyamaza kimya na utulie juu ya watu hao. Wewe hamna mtu katokea kukemea jini lile mahaba limekuotesha mandoto, hakuna mtu ametokea kukemea. Utasalimika? Utasalimika? Huwezi. Lakini unaona Biblia inasema upepo aliukomesha, aliuambia ukome, aliukemea. Ukisoma pale, pafuatilie vizuri. Ukisoma pale Kwenye kitabu kile nafikiri cha Marko sura ngapi pale? Hiyo imeingia tu. Utaona vile ambavyo bahari alifanyaje? Aliiambia inyamaze kimya. 35 ngapi? Unaamini 5 ngapi? 5:35. Unaweza ukaipata Marko au Luka, zote ziko pale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna namna ambavyo ndoto inaweza kukupa mfumo wa maisha mazuri, na nimeanza kuziongea kwa ubaya ili zile za mwisho ambazo nitazisema kwa uzuri utapata pia tafsiri zake. Haleluya. Haleluya. Sijui mnanielewa. Mnanielewa vizuri? Kuna kajina nakasikia hapa kanaleta upinzani, Chaki. Chaki au kama Sala hivi. Kajina fulani kananiambia kama kuna koma mtu fulani amezuiwa. Naisikia hiyo. Uko hapa kama unamjua Chaki, kuna kitu nakisikia imekuzuilia siku nyingi kutoboa. Kingamuzi changu kinaniambia Chaki. Kingamuzi changu kinaniambia Chaki ni nani? Tena narudishwa upande huu. Jesus. Anaitwa nani? Unaitwa nani? Jesus. Si unaona? Wewe utafanikiwa, kuna kitu kinakuzuia. Bwana saa hii ananionyesha kuna kitu kinatoka kwenye mkondo. Hebu hii roho tayari ashaanza kutembea. Unaitwa nani? Sala. Chaki ni nani? Si unaona kitu hicho? Chaki ni babu. Huyu anapona, anafunguliwa leo. Jina la kwanza unaitwa Sala Sixbet Chaki. Mimi nimepata Chaki alafu nikapata Sala. Mshangilie Yesu, huyu binti Mungu anaenda kumuonekania. Usiondoke mpaka tumemaliza operation yako. Una maisha mazuri. Huo sio unabii, ni karama ya neno la nini? La maarifa, ambapo wajinga wengine wanaokimbia mtaani angejifanya huu ni unabii. Kuna unabii lakini kuna karama ya neno la maarifa. Karama tafsiri yake ni kama mtu ambaye tayari ameingia kwenye wingu alafu kiti anainuka. Kiti wangu, kiti wangu. Sasa ndo anainuka. Anasema sasa kuna 1, 2, 3. Ile sisi kibiblia ni karama ya neno la nini? La maarifa. Lakini wahubiri wengi hawajui kutafsiri hii. Wanajuaga hii pia ni unabii, nitabirie. Karama ukishakaa kwenye wingu na umeomba, ndo vitu hivi vinatokea hapo, vinakupa picha. Saa hiyo unaweza jua mpaka rangi ya chupi ambayo mtu amevaa. Au niwaumbue hapa, niwaumbue mpaka vijana wenye boksa zao chafu saa hii. Sema amina, ili wapate elimu ya kufua kila siku. Maana kuna wengine sisi vijana kufua ni mtihani, na kwa sababu wanajua ni vazi lisilo wazi linaweza likapuyanga hata mwezi mzima. Mama yangu mmoja alikuwa mtu mzima, tukamuuliza, Bwana Hamadi, mbona wewe siku zote tukija hapa tunaona una nguo hii chupi hii hii? Akaniuliza akasema, kwani nayo ni shaini? Kwa hiyo kumbe vile sio shaini, basi ikae ndani humo kama ngozi tu. Sijui kama shangazi unanielewa. Bwana asifiwe sana. Chaki jina bado linanirudia. Hebu naomba mafuta, naomba mafuta. Inanirudia hii kitu. Njoo mwanangu, njoo. Mpe Bwana makofi. Kingamuzi, sema kingamuzi. Njoo tu hapa. Leta mikono yako. Pikicha mikono yako. Futa taarifa mbaya kwenye maisha yako. Rudi pale kakae usikilize neno la Bwana. Sema amen. Mpe Yesu makofi. Ninachotaka kusema, jina la katikati amesema la kwanza ni Sala, la pili, la tatu ndio Chaki. Wewe kabila gani? Ngoni. Mpogolo. Okay. Morogoro. Wow. Mungu anaenda kukufanya wewe Ndio urudishe heshima ya ukoo. Utanikumbuka maisha yako yote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni karama ya neno la maarifa na itamtembelea kila mtu hapa. Ni mara yako ya kwanza kukanyaga hapa, sio? Umetusikia jana redioni. Ni mama tu aliwaambia.
Kuna mtu alikuwa ameenda hapo kwenye biashara yake akamuuliza, baadaye akatuambia kwamba tuje hapa. Nimekuja na mdogo wangu.
Wow. Imagine hana information zozote za hapa, lakini kulingana na taarifa za pembeni kajikuta yuko hapa. Na hiyo ndo njia Mungu anazofanya anapokusudia kumweka mtu huru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Natamani tuwafanyie mitume kila mtu achukue karama ya macho ya rohoni, kwa sababu kuna vitu havitapenya. Unajua Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11
Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11.
anasemaje?
Shetani asije akapata kutushinda.
Shetani asije akapata kutushinda. Naongelea fikra.
Kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Nimeshamsahau yule kwa sababu lile wingu limepita la ile jina. Chaki. Sasa Chaki, sala Chaki, zile hila ambazo shetani fikra alizokuwa amezamisha kuja kuharibu, anasema Wakorinto kwamba
Amen. Shetani asije akapata kutushinda,
asije akapata kutushinda
kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake.
Amen.
Hicho ndo kingamuzi sasa.
Amen.
Hiyo ndo decoder.
Amen.
Ni maombi yangu na dua, kabla jambo halijaharibika kwako, Mungu alifunue mapema, alafu ulikatae na ulitupe mbali na maisha yako kama kaskazini na kusini.
Amen. Yes. Amen.
Watu wengi wamepoteza haki zao, wamepoteza fedha, wamepoteza uchumi wao. Unajua kuna mtu mmoja anaitwa Nebukadreza na Baltaza. Hawa watu walikuwa ni wafalme na Dario, wote watatu walikuwa na season tofauti. Hawa watu, mmoja huyu ilipofika wakati wake, Dario alikuwa amewakamata vijana watatu akina Shadraka, Meshaki, Shadraka na Abednego, amewatupa kwenye tanuru, akaendelea kuona namna gani kama anaweza kunyanyasa wengine, lakini ghafla wale vijana roho wa Mungu akawaingia, wakapingana na mifumo yake. Lakini walipopingana na ile mifumo, nini kilitokea? Watupa kwenye tanuru la moto. Walipotoka kwenye tanuru wakiwa salama, tangu siku hiyo Dario akasema, ninamfuata Mungu wa hawa, sina sababu kuishi na dini yangu isiyotatua matatizo. Aliyekuwa mbaya sana atakuwa mzuri sana kwako akigeuka na Mungu. Mungu anamgeuza hata huyu aliyekutelekezea watoto, Mungu anaweza kumgeuza. Huyu ambaye ni kichaa na kusumbua kwenye familia, Mungu anaweza kumgeuza. Yule mfalme akabadilika. Lakini unaona aliyefuata watatu anapata ndoto, alafu anakwenda nani? Daniel. Biblia inasema mtu aliyejaa nini? Hekima na roho wa Mungu. Wametafutwa waganga, wameshindwa kutafsiri ndoto. Wametafutwa. Nyinyi mnaoendaga kutafsiriwa maisha yenu kwa waganga, mmeumia na mmejiroga wenyewe. Unaenda kuandikiwa kombe, unaoga mifumo ya damu, huwezi kuja kuwa na damu salama kwa sababu unageuzwa. Zile ni fikra za Ibilisi. Kitabu kile cha Daniel ukifuatilia utawaona hawa machifu vile ambavyo alifika wakati hana waganga wameshindwa kutoa majibu, nani ameshindwa kutoa majibu, yani kila mtu ameshindwa kutoa majibu yake. Alafu ghafla ndo anamuita nani? Daniel. Haleluya. Yani anashindwa kufanya nini? Kutoa majibu mganga, na wasomi wameshindwa kutoa majibu. Alafu akapelekwa mtu mwenye roho wa nini? Wa Mungu. Ndo akaenda kutafsiri. Ndo anakwenda kutafsiri. Anamwambia chifu, hii issue ni ndogo, wameshindwa wote hao. Lazima kwenye maisha yako uwe na mtu mmoja atakayekupa njia za kutafsiri majibu ya haki zako. Sema amen. Punga mkono kama unanielewa. Punga mkono. Hata ukimuuliza mtu mmoja Anaitwa Yusufu, na yeye alikuwa anaweza kuota ndoto na anatafsiri mwenyewe, akizipeleka kwa watu zinaleta upinzani. Inawezekana ndoto zako ndo zimekuinulia vita, kwa sababu adui anajua miaka miwili ijayo wewe utarudisha heshima ya ukoo. Leo lazima akutengue miguu, alete maradhi. Nasikia kitu tena hapa, nasikia tena kitu, sema amina. Nasikia kitu, sijui uko hapa, sijui uko mbali, Yagwila. Nasikia kitu Yagwila, sijui ni ndugu yuko hapa na mtu wa aina ile. Wakati mwingine tunapewa majina ya watu ambao hawa, lakini naongezewa chingine katika hilo, Hadasa. Hadasa, unamjua Hadasa huko hapa au Yagwila upande huu? Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Hadasa Meshaki Yalagwila.
Nilisema maamuzi. Usikae mwanangu, wewe umeshinda vita. Unaitwa nani? Yagwila.
Hadasa Meshaki Yalagwila.
Alagwila.
Yalagwila.
Yalagwila. Majina mengine kama mitishamba hivi. Sio rahisi kama kwenye akili yako ya kawaida kulielewa hilo jina, kama sio Roho wa Mungu amekusudia kufanya jambo. Kuna mabadiliko tunayafanya leo na machozi yako yote yanabadilika, utaanza kulia machozi ya furaha. Umesema nani?
Hadasa.
Yalagwila. Hadasa. Hadasa kwenye Biblia tunaye sisi, si ndio? Si ni nani tulifundisha lile somo nani? Esther. Hadasa. Na we ni Hadasa ile kabisa ya Esther.
Ndio.
Sasa utakomboa life yako, utaingia kwa mfalme kama upepo. Kuna vitu vigumu utapenya katika jina la Yesu. Haleluya. Watumishi wa Mungu, mnaona hii kitu. Ni mara yako ya ngapi kuja hapa?
Ya kwanza.
Ya kwanza leo. Kwa hiyo na wewe umetusikia jana.
Ndio.
Na wewe una ndoto zako.
Ndio, na
Mungu
niliongea na wewe kwenye redio.
Kwenye redio. Alipiga jana kwenye redio. Sasa kwenye redio mimi tuliongea. Ukasikia niko kwenye redio, hao walikuwa wanapokea wale jamaa wa nje. Maana simu zilikuwa kama utitiri. Watu wengi wamepiga simu. Haleluya. Ulipiga jana simu wakati tuko redioni. Ukatoa maelezo. We mwanangu, maiki yako vipi? Hasikiki binti yetu pale. Usikate muujiza wa mtu. Nani pale fundi?
Yeah, hallelujah.
Hadasa. Tumempata na Hadasa.
Niliongea na wewe kwenye redio.
Ehe.
Sasa sijajua kwamba mara ya kwanza, maana niliongea na mtu, mara ya pili tena nikarudia. Nilivyorudia nikaeleza, ukaniambia njoo kesho. Kwa hiyo ndio maana nimetoka kule nikaja Kigamboni.
Wewe umetokea wapi? Kigamboni. Watu wametusikia wengi. Na zile simu tunapokea pale ni maelfu. Na wengine tumeongea tunawapa maelekezo, wengine mpaka leo asubuhi kwenye zile simu. Hebu mpe Yesu makofi. Yeah. Kiukweli kwa sababu ni simu sio rahisi kuchambua. Kwa sababu mimi zile nilizozipokea ni ile smart ambayo tunaipokelea studio live kabisa, na wewe unajisikia, unasikia ukiwa na redio yako pale, na si chache sana, ni kama simu 10 na kitu 20 ambazo tunapokelea pale, lakini simu zingine zote zinakuwa busy. Bwana asifiwe sana. Yeah, lakini katika yote ni heri. Umesema Yagwila, Yalagwila. Mungu nataka akufanyie jambo. Mungu atakuheshimisha. Alafu saa hii naelekezwa mtu mwingine ambaye amekuwa anaota ndoto. Ndoto anazoota, amekuwa anaota anapaa. Alafu ameota anapaa, alafu pia anaota kama anavua samaki. Ni mambo mawili yanaingia kwenye ufahamu. Ana adhina ya juu, lakini pia ana uvuvi. Yaani kwa maana aidha watu au uvuvi wa samaki. Hizi ndoto huwa si mbaya, kupaa na kuvua. Ndoto moja tu baharini inayohusika na Mungu ni ya uvuvi wa samaki. Ndio maana kitabu kile cha Michael, Yesu ni Luka, anamwambia anawafuata baharini wakina ziwani wakina nani, wakina Petro. Alafu wanasema wamekesha usiku kucha hawajapata samaki, anawaambia rusha tena nini? Jerife.
Alafu wakarusha wakapata samaki wengi mpaka wakawaita na jirani zao. Sasa hii ya samaki tukiifungua, huyu sasa naambiwa huyu ni mmoja, anaota zote ngapi? Kama uko hapa simama. Unayeota za samaki, unaota samaki na unaota ya kupaa angani, simama juu. Na ni tafsiri ili msijichanganye mkainuka kwa mwemko, kwa sababu Roho wa Mungu atanichambulia yule mtu halisi. Nimesema hivi, anayeota amepaa, alafu anakuja anaota anavua samaki, hata kama anadhulumiwa. Kuna mtu huyu ni mmoja mpaka anakuta kama amedhulumiwa, yani samaki anavua. Huyu mmoja asimame. Ni kwako mtumishi wa Mungu na mama pale mtume. Imetokea na imerudia.
Yeah.
Kuna neema kubwa, mpe Yesu makofi. Hapa naona kama kuna yes. Imetokea na imerudia.
Ndio.
Imetokea na imerudia. Haya, mpe na mama. Na mwingine asimame tu. Umeota unapaa alafu unavua samaki.
Yesu.
Mimi imeshatokea mara nyingi kupaa, mara napaa na aeropleni kabisa, mara gari, lakini linapaa juu, alafu samaki navua kwenye karai.
Safi. Safi. Tunapata kitu hapa. Na we mwenyewe. Nataka tu tupate kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mtume Gabrieli, natumika chini ya baba yangu Mtume Peter Kimanza.
Tueleze tu ile kipande tu.
Huwa naota ndoto za kupaa juu na ndoto za kuvua samaki huwa zinajirudia mara nyingi sana.
Nitafutie lile andiko Luka ngapi la uvuvi?
Ya huwa naota ndoto za kupaa juu na za kuvua samaki huwa zinajirudia. Muda mwingine naota navua samaki baharini, muda mwingine mitoni, maji yakiwa yanapita sana kwa kasi, lakini nakuwa yamkini napata samaki hata wachache. Lakini kama ni baharini unakuta unapata samaki wengi. Kuna muda mwingine ninaota naogelea baharini kwenda kuchukua samaki. Yaani naogelea na kwenda kuchukua samaki.
Sasa hawa tumewapata ngapi? Sasa Roho wa Mungu tena amenikumbusha kitu hapa tukalili. Ameniambia hivi, kuna mtu ambaye anamzungumzia yeye limeunganishwa na gari, asu amegongana. Kuna ambaye limeunganishwa na gari, yani ameota na gari, ameota kuna umiliki wa gari kabisa, ana drive, yani kama anamiliki gari, alafu na anapaa, alafu na samaki, yeye ni zote ngapi? Huyo ndo namtaka asimame. Wow, Wakilongo njoo mbele. Mwingine hapa, maana naonyeshwa hili wamefika wanne akilini, wa gari, yani gari alafu na kupaa. Yani umeota gari na umeota pia unapaa, alafu umeota pia unavua. Mwenye hizi tatu, kuna samaki, kuna gari, alafu kuna kuruka. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, haraka tu tunieleze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtume kwa madhabahu hii na baba yangu ni Joakim Peter Kimanza.
Amen.
Ndoto niliota niko hapa Dar es Salaam, ilijirudilia tena.
Ndi.
Na niliotaka nilionaka baba kwenye ndoto na niliambiaka mama hiyo ndoto.
Sawa.
Niliotaka niko kwenye train.
Kwenye train.
Tuko kwenye train, tuko tunaenda. Train haikuwa nakimbia sana, ilikuwa polepole.
Ndio.
Lakini hiyo train ilikuwa wazi, haikuwa nafunga sana.
Yeah.
Tulikuwa mo watu kama 20 tu hivi. Alafu wakati tuko kwenye train inaenda, hiyo train nikaambia baba tupumzike fasi fulani tukule mikate. Sasa watu tulikuwa nao ndani wakasema sisi tuendelee tu tufike mapema. Mimi nikaambia
Naomba mafuta.
baba tupumzike hapa sababu kule mbele saa moja kuna ajali. Niliambiaka mama hiyo ndoto. Alafu baba akasema wale watu ambao tulikuwa nao walikuwa na uwezo wa kushawishi sana baba.
Ndio.
Baba akasema sisi twende tu. Alafu tukafika fasi moja hivi, tukaona pembeni kuna mzee mmoja anauzisha mikate. Huyo mzee hatukutoka kwenye train.
Ila tukapitisha mikono hivi tukanunua ile mikate, alafu tukaanza kukula humo ndani. Kufika huko mbele treni tukakuta gari imelala pale kwenye barabara ya treni, hakuna gisi twende. Alafu treni ikaanguka, tukashuka, tukakimbia, watu wote wakasambarana. Wakati watu nikajikuta ninasikia sauti ya baba kwenye uwanja moja ya mpira hivi, lakini vumbi ilikuja katufinika. Mimi namusikia tukimbie twende hivi, wengine wote siwaoni, ndio tukakimbia hivi, watu walikuwa wanatufuata wengi. Hiyo ndio ilijirudilia. Kongo ilijirudia tena wakati nilikuwa nasoma shule ya msingi. Nilikuja kukumbuka kwa hii mambo, niliona tena niko kwenye train ninaenda, alafu train iko na mbio sana. Alafu tukafika fasi moja hivi, nikaona mama mmoja anauza samaki. Huyo mama akatuambia, munibebee hizi samaki zangu kwenye train yenu niende nikaziuze huko mbele.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Yesu makofi. Kinga mikono hapa, nataka nikuachilie mafuta alafu uvute haki zako uweke kifuani. Kamata hapa. Mungu abariki. Vuta haki zako, tanua namna hiyo, pokea ile neema na nguvu na mamlaka iliyoachiliwa na Mungu kwenye maisha yako ikaonekana sasa katika jina la Yesu. Mama pale, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Veronica Joram, natokea Chamanzi.
Amen.
Mimi wanaota sana na paa.
Unaota sana unapaa.
Naota na paa, naweza nikawa napaa hata kwenye gorofa.
Hey.
Lakini kwa hivi karibuni nimeota ndoto ambazo yani kuna sehemu kama nimejificha, lakini nikamwona mama kama katekwa.
Ehe. Hey.
Sasa yule mama alivyotekwa, sisi tumejificha, pia nilikuwa kama na mjukuu wangu, si na mtoto sapo, sababu mimi toka muda mrefu sasa nimepoteza ndoto yani.
Ndio. Umepoteza ndoto.
Kufika saa 12 nishasahau kila kitu.
Si unaona alivyokuwa na ndoto zile za mafanikio sasa zimeibiwa ili asipate taarifa.
Mpaka sasa hivi ulichoniuliza kile simesahau.
Eh?
Kuna kitu ambacho umesema si mara tatu nimeshasahau tayari, yani na maana nakumbuka hii kitu.
Unakumbuka hiki kitu.
Lakini pale nishasahau.
Tunakurudishia leo network ya
Na sikio moja la kulia alisikii, walinipigia kelele usiku.
kwenye nani, kwenye nguvu za giza.
Sasa yani kwa nimeota ndoto, kulikuwa na harusi ya mtoto wangu, nikaenda kule, yule baba tukakumbatiana hivi kama ni watu ambao tuko, yani kila mtu ana yuko na mwaliko pale.
Ndio.
Sasa mimi nimelala usiku, nikakuta kitu kimenipigia kelele kwenye masikio, yani kelele kali sana.
Ndio.
Naamka asubuhi na watoto naona wanavyoongea lakini sikii maneno. Basi mpaka sasa imebaki hivyo, nasikia hili tu. Lakini sana hili lenyewe linaanza kama lina
Hizo ni nguvu za giza, mizimu hiyo. Leo tunakurudishia haki zako zote. Mpe Yesu makofi na vigeregere.
Asante sana. Mungu awabariki.
Yeah.
Basi hapa sasa hizo ndoto nilikuwa naota za kupaa hizo. Sasa ni juzi juzi hapa nikaota ndoto ndo huyo ametekwa. Lakini yule aliyetekwa ndo akaja kutufumbua sisi ambao tumejificha, huyo mdada. Wale wakamwacha yeye, wakanishika mimi. Mimi nikakimbia mpaka pale, nikamwambia hivi, mbona mnanishika mimi, kwa nini msimrudie yule ona anataka kukimbia? Lakini yule dada hajisaidii.
Weka nzuri.
Mimi peke yangu mimi ndio najisaidia, lakini yule dada hajisaidii kabisa. Sasa baadaye mimi walivyoniacha nikakumbuka mbona kuna mtoto hapo. Nilivyokumbuka kuna mtoto, mimi nikamchukua mtoto kukimbia naye. Baadaye nikamwona kuna mtu mbele. Nilivyomwona yule mtu mbele anatumbukia kwenye maji, na mimi nikasema msaada wangu ni kutumbukia kwenye maji, nikatumbukia.
Maji.
Lakini baadaye sikujua kama nimetokaje kwenye maji,
Sasa huko ndo alijiumiza zaidi. Yaani huyu vita vyake vilikuwa nchi kavu, akaenda akajitupa majini. Ndio maana milango imeanza kufunga. Na ishara ya kwanza ni lile sikio moja limeziba na lingine liko kwenye hatihati, awe kiziwi kabisa, aanze kutumia ishara. Sasa nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, tunakataa taarifa hii ya kupoteza haki kwa jina la Yesu.
na ndoto sikumbuki.
Tunarudisha usikivu, tunarudisha haki, tunarudisha baraka kwa jina la Yesu. Sema amen. Njoo mama nikupake mafuta. Alafu naomba mafuta haya utagusa na vidole vyako, alafu ushike masikio yako, na baadaye tutakufanyia deliverance. Mama Veda, utachukua taarifa ya huyu mama, kuna kitu nataka tutamfanyia pale tukimaliza ibada hii. Nenda. Gusa masikio yako, nenda pale, nenda gusa masikio huku ukitamka neno la ukombozi. Karibu. Yeah. Wakati huo, wakati tunaendelea tunasubiri, naomba kitu hiki. Mtu uliyeota gari, hujaja hapa bado, gari Na kupaa na samaki, vitu vitatu. Njoo mwanangu, mpe Bwana makofi. Mpe Bwana makofi. Na wewe ukimiliki gari linakustahili kwa sababu uko vizuri. Kulizungusha hapa mjini kuwatia watu jamu, mbona mmekuja wengi? Na nilikuwa naongea mmegoma. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Imesauti kidogo tafadhali, tuko madhabahuni. Kuwa huru, hapa yuko Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Monica Thomas Ntabuja.
Monica Thomas Tabuja.
Tabuja.
Ndio.
Mimi ndoto zangu za kupaa, siku za nyuma nilikuwa naota mara kwa mara napaa.
Unapaa.
Saa ingine nakimbizwa na kitu kama kinataka kunikamata mimi napaa. Sasa mwaka juzi kuna ndoto ilinitokea mara mbili. Kwamba tumenunua gari la VA4 ina ufito na la VA4 ya kijani Na ufito wa kijivu.
Ndio. Sawa.
Nikakaa kama mwezi, ile ndoto ikarudia tena mara pili, tumenunua gari ya kijani vile vile ina ufito wa kijani.
Ndio. Sawa.
Nani ufito wa kijivu chini. Basi lakini katika maisha yangu mimi huwa nina
Tueleze ndoto tu, tueleze ndoto.
Ndoto hiyo ya gari Ndoto zingine hapana.
Hapana. Yani No, yani kwenye maisha labda mapito na nini hayo achana nayo, tutamaliza nayo kwenye maombi.
Nisisimulie. Mapito, kuna kipindi fulani tena kabla ya hii ya gari nilikuwa naoteshwa pilipili kichaa zimestawi sana.
Ule ni uchizi.
Yaani kila nikipita nasikia pilipili kichaa.
Ule ni uchizi, yani ule ni wenda wazimu. Na hiyo kama utakalili, kuna wakati hata akili zako huwa zinataka kama kuruka, kama kuchanganyikiwa.
Kwa sasa hivi yani kama navurugikiwa kwa maisha yanayonikabili sasa hivi.
Umeelewa? Ndio tafsiri pilipili kichaa. Wale ni wazuri kuwala tu, lakini sio kuwaota. Wana utawala mwingine.
Yani kwa matatizo yanayoniandama, yani akili naona sio
Deliverance team, naomba tudili naye huyu mama, to format, to flash ile tatizo. Wale pilipili tuwatoe kule kwenye ulimwengu wa roho, tuwashushe chini, wawe mbali na maisha ya mama huyu. Nenda mama ukakae. Mpe Bwana makofi. Mngejuaje taarifa itawafungua watu leo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Violet Matibla kutoka nani Mbezi Beach.
Sawa, karibu.
Mimi kwa kweli naota sana ndoto za kupaa. Kila mara kwa mara naota ndoto za kupaa. Amu ya pili nikaanza kuota nimepata gari ya rangi ya kijivu, yani naendesha kabisa, nakimbiza kama nini.
Bwana mpe Yesu makofi. Hilo gari tutaliagiza kiroho lije kimwili.
Yaani nakimbiza nilivyokurupuka tu, yani sina hata gari, nilianza kutamani jamani, kwa nini imekuwa hivyo?
Umefika mahali ambapo gari litasababishwa kuonekana. Linaweza lisionekane kwako, lakini likaja la mwanao. Alafu hilo ndo akasema mama, mtakuwa mnatumia usafiri huu. Mmenielewa? Yaani Mungu atafanya kitu. Kingine.
Amina. Ndio hicho hicho kwa kweli.
Basi nenda ukakae, lakini njoo kwanza nikupige mafuta hapa. Tanua mikono yako. Haya, tanua upokee haki zako, ufanye dua yoyote unayosikia wakati unarudi. Karibu mama.
Asante.
Ndio.
Mimi naitwa Matinde Kapiteni William. Matinde Kapiteni William.
Matinde Kapiteni.
Kapiteni William.
Kapiteni.
Yeah.
I say.
Mimi niliota miezi ya nyuma.
Ndio.
Gari, naendesha gari na ndugu zangu.
Ndio.
Tukafika tunapandisha kilima, fika pale gari likazimika. Kuzimika mara watu wakaja, mwanaume mmoja akasema tokeni, walikuwa kama aina ya majambazi.
Wakawa kama wamewateka.
Fungueni. Basi kufungua gari wakasema tokeni, mimi nikatoka, ndio nilikuwa naendesha. Wakachukua na handbag yangu wakakimbia, nikastuka usingizini.
Hiyo mbaya, hiyo imekufilisi. Hiyo inakuwa inaleta ile roho ya muflis. Wenzetu wanasema muflis. Ile roho ya muflisi. Kwa hiyo lazima tuikate hiyo, tuifute, alafu ile gari iliyoonekana iendelee kuonekana kwenye utawala na isivamiwe. Naomba pokea neema hiyo ya kibali. Tanua mikono yako. Ya, itasema pokea haki zangu na kurejesha. Tanua mikono yako. Ya, kumbatia haki zako. Nenda kakae kwenye kiti pale. Haya mwanangu, sogea sogea tumalize kesi hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna kipindi niliota ndoto.
Ndio.
Lakini nimemiliki gari. Ile gari ilikuwa ni ya kwangu na mume wangu. Yaani kwenye ile gari kulikuwa kuna ofisi kubwa sana.
Kwenye ile gari.
Yaani kuna ofisi kubwa.
Safi.
Alafu kuna gari mbele yake, gari nzuri nyeupe.
Ndio.
Watu wakawa wanaishangaa, wanasema hiyo gari ni ya nani, imepaki hapo, mbona ni nzuri sana. Basi mimi nikafika kwenye hiyo gari, nikaingia kwenye hiyo gari wanayoishangaa watu.
Wanayoishangaa watu kwamba nzuri sana, we ukaingia.
Nikaingia kwenye hiyo gari.
Jamani, nenda na we ukamiliki vitu visivyodhaniwa katika jina la Yesu.
Basi na kwenye hiyo ofisi kumbe kuna mume wangu ndo alikuwa anafanya kazi hapo, akatoka kwenye ofisi akaingia kwenye gari, tukaondoka tukaja kanisani.
Yani hiyo iliishia pazuri. Leta mikono yako na kuachilia haya mafuta, Mungu akakubariki na haki zako zikarejee kwenye ulimwengu wa mwili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Wema Abdalla Mzirai.
Wema Abdalla Mzirai. Sawa.
Mara nyingi huwa naota na paa
Unaota unapaa.
sana, kama naota kama nagombana, afu mwisho siku nikishindwa kujitetea na paa. Nyingine pia
Inaanzia vita kwanza, alafu ndio unapaa baada ya vita.
au labda kama kuna sehemu nataka kuwahi, najikuta tu nimeota mabawa na paa. Nyingine nimewahi kulala, nimeota nimenunua gari, nimempelekea mama yangu.
Wow. Jamani, mpe Bwana makofi. Hizo ni ndoto jumlisha maono. Haleluya. Ya, sasa nataka niseme kitu kimoja. Sema chochote baada ya hapo.
Hapana, nashtuka.
Kuna sala yoyote wala dua ya kusindikiza hiyo mambo?
Hapana, nikishtuka nende, sina gari na nyamaze.
Gari.
Kesho yake tena naota naokota hela.
Si umeona watu wanapopotezea haki zao? Yaani amestuka hana gari. Wapendwa, nataka niwaambie bila kujali itikadi ya dhehebu wala dini. Amen. Ukiota ndoto nzuri, hakikisha jua halizami. Ndoto hiyo umepiga magoti, umesema na Mungu na umeiandalia sadaka nzuri. Ukiota ndoto mbaya, hakikisha hiyo ndoto unaikataa isije kwenye maisha yako, unaifuta kwa magoti na kuitolea sadaka. Utafika mbali. Yaani ile kunyamaza, Mungu anakuletea taarifa, iwe mbaya iwe nzuri, inakuja, unaamka unanyamaza, itakugharimu. Lakini ukisimama, kama ni mbaya ukaipinga na ukasema hii haitakuja kwenye maisha yangu. Mmeota unapata ajali, hujatoka kitandani, piga magoti, mwambie Mungu, ninakataa ile ajali iliyokuja kwenye ndoto isitokee katika mwili, na ninatoa sadaka hii ifutike kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Utakuwa umenusuru nafsi yako na maisha yako. Mmenielewa vizuri? Hii ni shule, nataka niwasaidie, kwa sababu ukiota umenyamaza, umeona hiki umenyamaza, utakuja kujikuta mwisho una tezi dume kwa sababu umenyamaza. Utajikuta mwisho una kansa ya kizazi kwa sababu umenyamaza. Na hizi dini zetu hazitufundishi haya. Dini zinatupa mikakati na michango na nini na ndoa na nini na kuzika, lakini hazitupi elimu za vitu kama hivi. Dunia nzima kinachotawala ni ndoto kabla ya magonjwa. Usipozizungumza ndoto, ndoto ni nusu ya taarifa. Usipoziweka huru ndoto zako, huwezi kwenda popote, utakufa kabla ya wakati. Na mbaya zaidi, ukipuuza ndoto hatari, unakufa kabla ya wakati, alafu unakufa maskini. Na msiba wako watu hawakai hata siku mbili, maana hauna kitu. Ni lazima tukatae vitu hivi. Amen. Haya, mwanangu naenda kakae, lakini kwanza nikupige mafuta. Hiyo gari sasa hivi umekusudia kabisa, umeshaolewa? Bado unamsubiri Bwana. Wewe si mpale. Yaani unapata mtu haraka tu. Kaa na Mungu kwanza. Umenielewa? Wako watu wanaotafuta watumike kwenye ule mkoa wa Kilimanjaro. Hasa kule milimani kuna watu wako special wanawinda mapigo ya kule. Umenielewa vizuri sana? Na lazima gari likija utimize issue ya mama, hata kama hayupo kuna mama mdogo. Umenielewa vizuri? Yaani fanya yawe ni maono yako kwamba siku nikifanikiwa nitamiliki la kwangu, lakini nitakuwa nadaiwa la mama. Sawa eh? Na mimi nitakufungulia milango mizuri sana. Hata wale wazinguaji tutawatoa nje kabisa. Hasa mtu asiye na hela mtupe mbali. Au unapenda ambao hawana hela? Huwataki kabisa. Nipe 5. Nimekuelewa. Acha niwaambie hiki kitu, niko serious. Inawezekana Wewe sasa hivi ukamuelewa huyu, si ndio? Kwa sababu una life ya kawaida. Ukaona huyu ni bonge ya msichana ambaye mimi kwenye maisha yangu na ndoto zangu huyu ni komesha. Nikimpata huyu mimi kila kitu kimekaa sawa. Kumbe wakati life yako ni duni. Kuna level Mungu akikupeleka utagundua huyu sio level yako. Ulikuwa umemzimia, hulali usiku kucha, unamchatisha kama dalali. Lakini unajikuta umefika kiwango fulani cha maisha, kule kuchelewa ukakuta huyu kama ulimwacha kijijini, umeshapita pita sehemu umefanikiwa, unarudi kijijini, wakikwambia huyu ndio ulikuwa unamzimia, unakataa, huwezi kumtaka. Kwa hiyo Mungu tunachotaka afungue milango, maisha yako yakae mahali. Yakishakaa level ndio upate mwelekeo nini unafanya. Hivi ukiwa katika hali duni huwezi kuwa na maamuzi sahihi. Sijui mnanielewa ninachowaambia. Ukiwa na maisha magumu huwezi kuwa na maamuzi sahihi. Muda wote utatumikia level ya udhaifu. Mimi ninaijua njaa na ninajua kushiba. Ninaujua umaskini na ninajua utajiri. Level ambayo niko sahihi ninajua. Kuna watu walikuwa wananitesa akili enzi yangu. Juzi nimewaona Facebook nikasema hivi nilikuwa na akili timamu na huyu. Ndio maana nikajibebea huyu hapa. Nikasema huyu tunaenda naye mdogo mdogo. Punga mkono kama mnanielewa. Yaani kuna mtu anajua leo hapa tulipokuja sio kwa mchungaji, huyu ni msela. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele.
Ota ndoto kubwa sana.
Ehe.
Nikamwambia Mungu asante sana.
Baada ya hii mara ya tano sasa.
Nimeota ninamiliki gari lakini naendeshwa, lakini pia ninahesabu hela.
Unaendeshwa. Naona ni yule mama mwingine yule kwenye mtandao yule. Yule anaitwa nani yule rafiki yako? Mama Mawigi. Yule ametangaza neema, kafanikiwa katika utu uzima. Sasa na wewe hapa unaenda kutoboa tena kuliko yeye.
Nikawa nahesabu pesa, yani nahesabu pesa hata nikimpa mwenyewe anasema da, mbona umenipa nyingi, ananirudishia.
Huyo wa gari.
Huyo wa gari. Na hiyo gari nilikuwa napakia nguo mpya za dukani, yani duka kubwa sana.
Yaani ulikuwa unanunua. I say, hii ndoto lazima itimie.
Kwa namshukuru Mungu mtu wa Mungu.
Mimi namjua Mungu. Ehe.
Ninaamini itatimia kwa sababu nimeikomboa pia. Baada ya kuota nimemshukuru Mungu na nimesema nimeikomboa.
Eh? Umeikomboa. Sadaka umeleta?
Nitaleta.
Yaani isichelewe. Yaani ishu ya ndoto ya mafanikio kutufuta aibu ya umaskini.
Amina. Amina.
Yaani ni faster tu unaikamatia sadaka unaleta kwenye madhabahu.
Amen.
Ukipeleka kwingine yule hana maono ya ndoto hizi, anayezindua hizi ndoto leo ni mimi hapa. Na mimi mwenyewe nataka hela zako.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Mungu akutendee mema na hakikisha hii ndoto ikatokee kwako katika jina la Yesu. Haya, mwingine. Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitakuja pale, nitakuja na yule wa kujamiana namfuata sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Huwa naota ndoto za kupaa na ndoto za kuvua samaki, lakini pia ndoto ya gari niliota siku moja.
Wewe kwanza uko na mimi, alafu wewe ni chawa wa mke wangu, yani uko karibu na matajiri, lazima ufanikiwe kweli kabisa.
Amina. Amen.
Kinga mikono yako.
Amen.
Hii nakueleza wazi wazi, huyu lazima atoboe. Alafu ni mtume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niseme katika hizi ndoto zote tatu ambazo baba amezungumza, nimeziota.
Ndio. Oh, haleluya. Makofi jamani.
Kitu tu ambacho nahitaji niseme kwa baba,
Ndio.
kipindi katikati hapo nilikuwa Nairobi kule, kuna mtume mmoja pale Nairobi anaitwa Constantino Mwadime, lakini jina maarufu anaitwa Nabii wa Fedha.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Yule baba alitoa unabii juu yangu kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya gari, na akasema kwamba kwenye utumishi wako huko mbele Mungu atakwenda kukubariki kwa kiwango cha juu sana
Sawa. Ndio. Ehe. Ndio. Makofi jamani. Ehe.
na utakwenda kusapoti watu.
Ndio.
Kuna mtumishi mwingine ambaye sasa hivi amefariki, anaitwa Joshua Mdachi, nafikiri alikuwa wa Singida.
Ndio. Sawa.
Alitoa unabii juu yangu akasema, Mungu ananiambia kuna kisima ambacho Mungu atakwenda kukifukua, watu watakuja kuchota kwako.
Ndio. Oh, haleluya. Makofi kabisa kanisa.
Ni mwaka wa jana, kuna mchungaji mmoja yuko kule Moshi wa TAG, akaniambia Apostle, naomba ukaanze kwenda kuchukua mafunzo ya gari kwa sababu gari lako liko karibu.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo ninamwamini Mungu.
Mwaka jana hiyo. Mwaka jana hiyo. Hujaanza mafunzo bado?
Bado, lakini natarajia.
Sasa unaichelewesha hiyo. Hiyo mafunzo lazima ianze kivyovyote.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wacha tuweke hii, haki zako zikadhihirike na vinywa vya watumishi vikathibitike. Aliyeondoka ameacha neno la kinabii kwako. Mungu akubariki. Makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto yangu kila siku naota nani watu wanakujaga usiku wamevaa nani nguo nyeupe, wananikabidhi nani funguo za gari. Alafu kwenye gari hilo nilikuwa naendesha, kulikuwa na wachungaji wengi. Alafu wananielekeza nendo kanunue sabuni na vitenge, unagawia watu ambaye hawajiwezi.
Hayo ni maono yamekamilika kabisa, wala usiyaelezee sana. Kalili hiyo na uiandike, umenielewa? Na mimi nataka niithibitishe kwa mafuta haya ikatimie kabla hujafumba jicho. Hayo yote maono yaonekane na usaidie watu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeota natimiza ndoto zangu za kuwa mwigizaji hapa Tanzania.
Uliota unatimiza uigizaji. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya bwana mdogo hapa. Mikono yote miwili. Safi sana. Unataka uwe mwigizaji, Mungu atakuinua.
Amina.
Katika jina la Yesu. Jamani, mpe Yesu tena makofi. Kweli anaweza kuigiza huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mara nyingi naota ndoto na paa, wakati mwingine naokota samaki nchi kavu.
Unapaa. Wow. Yaani wakwako watoki baharini, unawachukua nchi kavu. Wanakuwa wakavu wabichi.
Wabichi.
Mpe Yesu makofi. Kuna kitu kitatokea.
Wakati mwingine inafika wakati naota ndoto unanifanyia maombi wewe baba, na ukimaliza kunifanyia maombi ninapaa hewani.
Unapaa hewani tayari. Mpe tena Yesu makofi. Haya, yani leo nafanya kitu hapa. Mungu akubariki. Vuta namna ile. Inua mikono yako, mpe Yesu makofi. Naomba sasa, wako wengi, lakini kuna watu nikiita ambaye ameota ndoto za mapenzi, najua wataona aibu. Hawa tutamalizana ofisini. Haleluya. Lazima tulinde hekima, si ndio jamani? Tulinde ile heshima ya nini? Ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Lakini kuna mtu ambaye ameota pengine wanyama. Nimetafsiri kwamba ndoto za kuzimu zinatoka ardhini, lakini ndoto za baraka, utajiri na heshima ni mtu anapanda mti, mtu anapaa, mtu anapokea vitu mkononi vizuri. Kuna watu wameota wanachimba madini, kuna watu wameota labda wanashika fedha za namna fulani hata kama zimepitwa wakati. Hao wote kuna utajiri ndani, ndio kitu nataka tukivumbue. Sema haleluya. Sasa basi nitawachambua kwa sababu leo nilikuwa natoa ufafanuzi ili pia nije nifanye maombi na watu hao. Lakini mambo mengi nitayafanya siku ya saba ya mapumziko ya uumbaji wa Mungu, siku yenye nguvu. Sema amina. Na hapo nitakuwa na fedha ambazo nitagawa kwenye mkono wa kila mtu, iwe uliota mbaya, iwe uliota nzuri, kuna kitu nitaweka mkononi mwako, alafu tutafanya maombi na ile fedha niliyokubariki mimi. Sema amen. Sasa kiroro chako ukainunue dagaa, utaishia kwa dagaa. Nataka ile fedha ikae mkononi mwako, tufanye maombi zaidi ya siku 21. Anga lifunguke. Kuna vitu vya kufuta tuvifute, alafu kuna vya kuruhusu turuhusu vije kwenye himaya. Maisha yako hayatakuwa hivi ulivyo. Unajua watu wamekufa mapema na wengine wako kwenye hatihati, kaburi linawasubiri kwa sababu tu ya kitu kimoja. Mungu amesema nao lakini hawana ufafanuzi. Mungu anapeleka sauti lakini hawana upambanuzi. Watu wanaishi mazingira fulani. Unaweza ukajikuta ni rahisi kupambanua mziki wa kigodoro, lakini huwezi kupambanua ndoto inayoletwa kwako. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yangu na dua wote mnaofuatilia issue hii, masomo ya ndoto, kuna kitu kinaenda kutokea. Lakini cha pili, ndoto ina vita. Sema amen. Ndio maana mwingine anaota leo anapaa, kesho anaota labda amepata ajali. Mwingine anaota leo anashika fedha, kesho anaota anaumwa. Mafanikio ili yahamie kwako, kuna mazingira tuyatengeneze kabla. Tuzuie vitu ambavyo vinaweza vikaleta athari kwako. Kwa sababu watu wote unaoona wengine wamelala na wao walikuwa na ndoto. Wengine wamekufa hawajatimiza ndoto zao.
Kuna mtu alisema mtoto wangu huyu ninavyompenda nitahakikisha anaenda mpaka university, akamwacha darasa la 4. Lakini ilikuwa ni ndoto amfikishe mahali. Familia yangu nitahakikisha mpaka nakuja kuchukuliwa na Mungu, nihakikishe familia yangu nimejenga nyumba 2 3, wanaishi mpaka wanapangisha. Unakuta amekufa hajajenga hata moja, bado amepanga. Sasa kinachoweza kutuhamisha hapa kwenye ndoto za taarifa kwenda kwenye uhalisia, kinachotuhamisha ni ile nguvu ya mamlaka itokayo juu. Yusufu anaota ndoto, anasema miganda yote shambani nimeota inaniinamia, akiwa na umri wa miaka 17. Anaingia ikulu, anatumika miaka 11, toka 17 anaingia ikulu, anatumika miaka 11. Ndugu zake wanakwenda pale, ana miaka 45. Chukua 17, fanya hesabu hii. Ndoto tu ilikuwa bado inajitafuta imuweke ikulu. Ukitoa 17 kwenye 45 inabaki ngapi? 28. Alikuwa bado anatembea na ndoto yake, alikuwa bado anatembea na mafanikio yake, hajayaona. Lakini angalia, siku ya tatu ndoto yake inakwenda kumtupa shimoni. Ndoto aliyosema maganda yananiinamia, wanamkamata wanamtupa shimoni. Anasema nimeota tena nyingine. Ipi? Anasema nimeota jua, mwezi na nyota vinafanya nini? Vinaniangazia. Vurugu ikazidi kuwa kubwa. Ndoto zake zikamuingiza kwa Potifa. Nilisema juzi, anatupwa shimoni afe, wanakuta ameibukia kwa Potifa, jenerali wa jeshi, akiwa houseboy. Ana ndoto, wamemtupa shimoni kwa ajili ya ndoto. Ghafla yuko hapa kwa jenerali wa majeshi. Anaingia kwa jenerali wa majeshi. Adui Ibilisi hajanyamaza. Nimeongelea fikra. Adui hajanyamaza, anasema unajifanya umeniwini, nakuja hapo. Ibilisi kamuingia mke wa jenerali, anamwambia nimekupenda kijana ulivyo mzuri, baba hanitimizii, mzee kishakuwa kibamia, umri umeenda, mawazo mengi, nimekupenda kijana. Yusufu anakataa, anasema makuzi yangu, malezi yangu, imani yangu, wewe ni mke wa bosi wangu, siwezi kukugusa. Achana na nyinyi, ukiitiwa chips mayai tu umeenda. Umeitiwa Pepsi na mipango ya hewani hewani ya uongo umeenda. Umekaribishwa vibia vitatu, jicho lishakutoka kama kinyonga. Umeruka na kiunzi, unafungua mlango usiku. Nani nimeitwa na nani? Na yule jamaa anafanya kazi jiji, kumbe tapeli. Na wakati mwingine utakuta ana ukimwi. Unafika pale unachokifata, unakimbia ndugu zako, familia yako, unakimbia mume wako, unaenda kwa mtu, unaenda kuzoa ukimwi. Ndoto, mwenye ndoto anaheshimu kuishi ndoto yake. Nyinyi msipuuze ndoto, msipuuze ndoto. Ukipuuza ndoto utaendelea kuishi unapangisha nyumba na vyumba na mashamba, kusimamia kuuza mashamba. Ndoto lazima uiheshimu. Mimi hapa nilipo leo, hata kama najenga ghorofa, hata kama natembelea gari za kifahari, sio sadaka, ni ndoto zangu. Ndio maana mimi siwezi kukuambia uje unione kwa 500,000, ninazo. Siwezi kusema uje unione kwa milioni 5, 6, ninazo mimi. Ninachosikiliza Mungu ameniagiza nini. Redio ninalipa pesa nyingi pale. Nalipa pesa nyingi ile redio. Nakaa pale masaa mawili matatu. Nawaita tu wa Kristo na sina gharama. Mimi raha yangu ni kuambia habari njema. Maisha yao yakibadilika, siku moja watasimamisha magari kunisalimia. Ninasikia amani nianze na mtu ni maskini wa kutupa. Alafu kesho nisikie anasema naweka mafuta kwenye gari ya baba, ashinda anawakomboa watu mjini. Na Mungu ameniambia anaenda kuinua kizazi, anaenda kuinua mabinti wa kanisa hili, anaenda kuinua vijana wa kanisa hili, anaenda kuwaheshimisha wazazi wafurahie matumbo yao yalivyozaa. Kuna watoto wenu watabarikiwa kwa sababu mmepokea neema.
Bwana asifiwe sana. Wewe usisubiri kutapeliwa tapeliwa tu. Mtu mwenyewe anayekuchukua ukiangalia kiwango chake hakifai, wewe unajidhalilisha. Yusufu amekataa, amegoma. Anasema huyu bosi, huyu bwana wangu amenipa mamlaka kuwa juu ya kila kitu hapa. Hata hii fence iko kwenye maya yangu, milango hii yote mimi ndo nahakikisha imefungwa, mkuku waliomo humu, ng'ombe. Hii ni nafasi kubwa kuliko hiki kitu unachotaka kunibariki. Mama akamwambia na kuonyesha, kwa sababu wanawake kwa fitina mpaka wameitwa jeshi kubwa. Mwanamke anaweza akakufanyia fitina, ukatembea kama kichaa, unaongea peke yako, amekukataa, alafu ndio wakati huo umempa moyo wako, alafu kukuchanganya tu. Anawaseti watu, anakuwa anaongea nao ili wewe umie, anakuvuruga tu, anataka akuvuruge akili. Alafu unaweza ukakuta anaenda level ya chini kuliko wewe ambaye amekuacha level ya juu, na Mungu amesema wewe ndio utakaa hapo umheshimishe yeye, lakini anakuacha, anaenda anakaa na mlugaluga houseboy. Mama amejaribu kwa houseboy, houseboy akamwambia siwezi kukugusa, nina adhina kubwa, nasubiri haki yangu. Mama akamwambia wewe nakutupa gerezani. Baba anakuja anamwambia kijana wako uliyemleta kufanya kazi amenichania nguo hizi zote, alikuwa anataka kunionyesha ufundi, amenichania nguo zote. Kumbe kazipasua mwenyewe, anampa kijana msala. Na kijana ni mgeni eneo hilo, hamjui baba wala mama wala mjomba. Wewe hujakutwa matatizo. Akakamatwa mara moja, kumbuka huyu ndio kiongozi, akamtupa gerezani. Lakini Mungu aliyekuwa ameangalia msimamo na ndoto alizowekeza kwa Yusufu, alimwambia gerezani hutakaa muda mrefu. Wakaja watu wametoka kwa mkuu wa nchi, wana taarifa wamefungwa, wameonewa na wao wamewekwa kule. Wakamkuta kijana yuko pale, anauliza na nyie mmepatwa tatizo gani? Labda na nyie mmeonewa kama mimi. Wakasema tumeonewa. Wacha nikwambie kitu, Mungu akitaka kukuinua anakuletea watu wa kufanana na wewe. Kuna watu ambao ukianza kuinuka Mungu anawatenga mbali na wewe kwa sababu sio taipu yako. Using'ang'anie urafiki na mtu ambaye kila siku anakurudisha nyuma. Yaani akija yeye stori zake ni kumuongelea fulani, sio taipu yako. Sasa wewe una ndoto, unatakiwa uwaze vitu vilivyoko mbele. Inua mikono, mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa nini ujishushe? Mungu amekuheshimisha. Mungu anapoleta kwako ndoto amekuthamini kuliko ndugu zako. Ameleta ndoto kwa Yusufu, amemthamini kuliko kaka zake. Alafu anaamua kumfafanulia kwamba kama hawajakuelewa hapa, wacha nikuletee na jua, wacha nikuletee na mbaramwezi, wacha nikuletee na nyota, ili wajue kwamba wewe utazungumzwa dunia nzima. Ndiyo maana ya zile ndoto za mwezi, jua na nyota, kwamba dunia nzima itazungumza habari zako. Kuna ndoto imekuja kwako wewe hujaielewa. Umaskini huu unaopitia lazima, kwa sababu kuna ndoto kubwa. Mtakuwa mnaenda tu kule kwamba mnaenda sijui kwenye uchawi, sijui kutafuta wachawi, sijui kutafuta washindi wa wachawi, sijui vitu gani. Hizo ni saikolojia mwanangu. Hata mngeenda daa nzima ile haiwezi kumchanganya Mungu. Kinachomchanganya Mungu ni namna gani amewekeza kwako na wewe umejisimamia, na mpango gani ulionao kwenye maisha yako mbele. Hicho ndicho Mungu anachokiheshimu. Haya makusanyiko mtaenda mengi tu. Kule Israeli kulikuwa kuna mganga mmoja wa kienyeji alikuwa anakusanya watu kama daa yote. Lakini bado Mtume Paulo alisimama akasema, wewe mama mwenye pepo, anasema huna mamlaka kuchallenge kutafakari haya yanayofanyika hapa. Akadondoka na mapepo yake ya utajiri. Hivi vitu vingine ni sarakasi, muwe tu na akili zenu timamu. Mtaangamizwa nyinyi na watoto wenu. Hii mtu tu kajiita nani nani akusanye watu, atengeneze shuhuda za uongo. Mimi niliyesoma Biblia siwezi kutengeneza ushuhuda wa uongo. Natafuta nini? Mimi nimeanza kuchimba madini bado mdogo. Alikotoka mtumishi wa Mungu Geita, mimi nimeingia miaka ya 80 na kitu. Nimeshindwa elimu nzuri, nikawa nababaisha mtaani, nikaamua kwenda kutafuta maisha. Nimekuja kujisomesha, nina hela. Uchungaji ndio Mungu akaniita, tayari nimeshakuwa kwenye standard ya maisha. Kwa hiyo sikuingia kwenye utumishi nina njaa. Kuna watu wameingia watafutie maisha kwenye utumishi. Mimi nimeingia kwenye utumishi niupe moyo wangu amani. Lazima tutofautiane. Mimi siwezi kukwambia Bwana kasema kwa tatizo hili toa milioni, siwezi. Ni mwiko kwangu. Ni mwiko kwangu. Mimi ninachotakiwa niugue na wewe.
Niombe kwako kwa bidii, niite nyota yako isimame vyema, nimsihi Mungu nikate na rufaa kwa ajili ya kwako wewe. Alafu ukifanikiwa niweze kuwa na kiburi nikisonta, yule mnayemuona amepita na gari ni binti yangu wa kanisani, yule mnayemuona amepita pale ni mama mshauri kanisani, yule kijana anayeendesha gari la kifahari ni mvulana anasaidia pale kanisani. Ile ndio sifa. Mimi nikuulize swali, vipi we mmoja ukipewa gorofa zote za Mbezi mpaka kwa Msuguri ziwe zako, upewe tu alafu ziwe zako, unafikiri utaenjoy maisha? Yaani kwamba ile ya kwangu na ile ya kwangu na ile ya kwangu, unafikiri ndio itakuwa raha ya dunia? Hamjawajua matajiri wenye mali nyingi na kwamba hawalali usiku kucha. Hamjajua kuna watu wana masemitrela. Hata hapa tunao mabinti, tuna binti hapa ana gari 4, roli za kupeleka mizigo Kongo. Lakini ukimpigia saa 7 yuko macho, saa 10 yuko macho, saa 11 yuko macho. Kwa nini? Hana amani. Muda wote anahisi watakosea, muda wote anahisi gari litaanguka, muda wote anafikiri yani kuna vitu, na anamtaka Mungu tu saa hii. Mimi nakueleza haya mafanikio wanayoyatafuta watumishi ni feki, ni ya kuzimu tu. Mtumishi wa kweli lazima augue kwa ajili ya watu wengine. Zamani mimi ningeangaliwa na wale mababu wasingenikubali na chata chata zangu hizi nihubiri Injili. Si wanaangalia vazi la nje? Vipi kwenye ufahamu na shule ya neno? Tutahubiri 100 hapa utasema huyu jamani no. Na sivai kola. Kwa sababu nataka nikubadilishe, wasikuangalie vile ulivyo wakaanza kukuhukumu. Waangalie mipango ulionayo kwa ajili ya taifa na maisha yajayo. Sasa je? Sema amina. Unga mkono kama nimekuuzi. Mpe Yesu tena makofi na vigelegele. Sema amen. Sema amen. Mimi nakwambia, mimi nataka nikuombee Mungu akupe maisha. Haya mambo sijui kutoa pepo, kufanya hiki, sijui kufanyaje, majini mahaba, haya tunawaachia vijana. Mimi nataka Mungu akupe uhuru. Ulikuwa una kesi fulani kiafya, akufungue. Mama yule alikuwa ameziba masikio, wiki ijayo aanze kusikia masikio yote. Sijui kama mnanielewa. Wewe unataka kummiliki nani? Huna kitu. Tunatafuta hela za wastani tu. Mimi najua sasa hii wewe una ghadhabu nyingi, una hasira kwa sababu kula kwenyewe ni shida. Ndio maana unatembea na roho ya uchungu. Hata ulikokuwa umeenda kule kutafutiwa mchawi wako, hujaenda kwa kutaka, umeenda kwa sababu una uchungu, huna hela ya kula. Yaani ndio maana umehisi unalogwa kila kona. Yule kijana anasema yeye hanielewi, huyu demu hanielewi. Wewe tafuta hela uone kama kuna mtu anakukataa. Hata nyinyi mabinti wazuri msije mkaanza kujihukumu kwamba mimi sina kitu. Hasira yako iweke kwenye kupambana. Nenda pale Ilala, beba viatu, beba blouse za mabinti, beba, chukua za bukubuku pale, chukua za buku mbili, leta tuzipige pawa, pita nazo mtaani, nenda kaweke pale kwako, watu waje wazigombanie. Kijana, beba viatu vya mtumba. Yaani msikubali kukaa kiasala, dunia inakimbia. Utabaki pale, utageuzwa jinsia. Utageuzwa jinsia. Kila siku kijana unalembua lembua, unasinzia ovyo ovyo. Utageuzwa jinsia. Lazima uwe strong, sema amina. Lazima uwe strong. Maisha haya ni magumu, na hii safari watakaoshinda ni wagumu. Hata kama umekuta kuna mali za baba yako zimetapakaa pale, zikatae, anza kutafuta za kwako, epusha ugomvi na ndugu zako. Tafuta za kwako, kwa sababu Mungu hajaweka koma kwamba amekomea kwa baba yako kutoa baraka. Biblia inasema Ibrahimu alipozipokea baraka zikaenda na kwa Isaka, zikaenda na kwa Yakobo, zikaenda hizo hizo mpaka kwa Yusufu. Barikiwe sana mamangu. Sijui mnanielewa ninachosema. Hey, wewe unakuta tu mtu limekuja Dar es Salaam, limetoka kijijini kule, limeshangaa shangaa, linakaa tu kwenye sehemu za vijiwe linabishania Arsenal na Liverpool. Huna maisha. Unaanza kuongelea timu za Ulaya. Timu zako tu za nchini hapa zinakutoa jasho. Una kazi za kufanya wewe? Sema amen. Sema tena amen. Lazima tuishi kwenye viwango vya fikra ndefu.
Huwezi kumiliki kwa sababu kila unachokitaka kuna mtu anakimiliki. Ili kije kwako lazima kuwepo nguvu ya kukihamisha kwake ndio kije kwako. Wewe unafikiri haya maisha yanakuja tofauti na huyu na huyu? Uwaga yako mahali. Saa hizi unatafuta binti wa kuoa, si yuko kwenye mji wa mtu fulani. Ela je unayoitafuta si iko na mtu mwingine? Hujajua hapa saa hii tunaunda nguvu itakayozihamisha kwa yule. Yule afilisike, wewe utoboe. Mwisho mnaanza kuzeeka kabla ya wakati. Wakikuangalia sura wanafikia bibi yako. Kwa sababu ya life ngumu, eti anakataa, eti yeye hamna. Yaani umeona yeye ni queen. Sawa. Lakini usikubali kuishi maisha ya kizembe. Ndoto yako lazima itoe tafsiri, maisha yako yabadilike. Na kama kuna ndoto umetumiwa mbaya, lazima tuzikamate kwenye ulimwengu wa roho, tuzihamishe zisikae kwako, zirudi kwa wabaya, wewe zije nzuri utoboe. Yusufu anasema pale gerezani, anawauliza wale vijana, nyinyi kulikoni? Wanasema tulikuwa na kazi ya kutengeneza mikate kwa bosi wetu, akaja mpambe mmoja akatuharibia. Kuna mtu yuko hapa amefukuzwa kazi kwa sababu ya watu fulani. Akaja mtu akatuharibia mpaka leo. Sasa leo tumeota ndoto hivi kwamba hivi na hivi, hatuna mtu wa kutupambanulia. We angalia, yeye mwenye ndoto ameoteshwa ndoto, ndio sasa wafungwa hawa wenzake wanamwambia tupambanulie ndoto. Kuna jaribu ambalo wewe unaona ulilo nalo leo, kumbe ndio shule ya kuwasaidia wengine kesho. Hapo wewe unapita sio makazi. Hizo pressure mnapita tu sio makazi. Labda ukubali kukaa vile na dini yako na dhehebu lako na mambo na umbea umbea wako, utafia kwenye hilo tatizo. Lakini kama ukigundua kwamba haya maneno na haya mambo ya kijinga sio sehemu yangu, mimi nimtake Mungu abadilishe mfumo, utabadilika. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ayubu, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia yako. Ayubu 22:28. Kuna namna ambavyo unatakiwa uwaze. Mimi niko na mke wangu huyu, nilikuwa natembea hivi, tunalala njaa, tunashinda njaa. Nikawa namwambia yani mimi sio maskini. Yani kuna maono niko nayo, iko siku nitatoboa. Naenda najizika machimboni, nakaa kule, naingia shimoni, nakaa wiki, nikitoka nje hamna kitu. Bado nakomaa, nasema mimi ni mtu fulani. Mabinti nishawaambia, hata nyinyi vijana, mabinti wazuri, msipende kukaa kaa umekomaa mtaa wako ule ule, kila siku wanakuona watu hapo hapo, unazungukia hapo, watakudharau. Siku moja oga vizuri, vaa vizuri, tupia nguo zako za kuwachanganya watu, alafu wewe nenda hata pale hoteli, nenda pale Sikrifu, kajikalishe pale kwenye upepo wa wazungu, hata una kitu. Nunua ile soda ya 5,000 pale, jiachishe, shinda pale. Kuna roho inatembeaga ya watu waliofanikiwa. Kuna mtu atakucheki the way ulivyo, atasema nilitoka London nikaja huku, nilikuwa natafuta mtu kama huyu. Mmekomaa tu. Mmekuwa kama wacheza ngumi. Maombi yenyewe ni ya vita haya. Kila siku unapiga hewa na hujaona akianguka mtu. Sasa hivi nguvu ambazo Mungu ametuachia ni za kutamka tu, kitu kinatokea. Tamka tu. Tukiwasha moto tunawasha tu kawaida. Hii mpaka tukorome, mpaka kesho tupoteze sauti, mwisho tuje tuambiwe na madaktari kwamba tunaona kama kuna chembe chembe za kansa kwenye koo. Unaiacha Injili, Yesu anaendelea kuitwa Bwana. Wacha nikwambie, unajua sisi watumishi, huduma hii ni ya Mungu, lakini afya ni za kwetu. Tuko kwenye harakati, tunaweza na sisi kuugua kama wengine, na tunaugua kwa sababu ni binadamu. Tunatamani kama wengine kwa sababu sisi ni binadamu. Ndio maana tunakula. Hata ukiona tunakomaa hizi kufunga funga na nini, wanaofunga sana siku hizi ni wale ambao wana maisha magumu. Wewe una milioni 5 ziko hapo zimezagaa, hazina kazi, chakula kiko hapo, kuku iko pale, viazi Ulaya ndio vimetupiwa hapo, na unajua kabisa ulikozaliwa maisha yalikuwa ni magumu hatari, mlikuwa mnakula mlo mmoja kwa siku. Sasa umekuja kuviona una miaka 50, utakomaa na kufunga kila siku? Huwezi. Wakishakupita tu kwamba unatumia nini, nakwambiaga usiwe na hofu, tamka chochote. Kuna vitu lazima haka kanafasi ndio uvitumie, huwezi kuwa na uhakika na kesho yako.
Ndoto zetu lazima zitupe neema ya kwenda mbali. Usijinyime, kikipatikana kitumie, kikikosa kijutie. Sema amen. Sema tena amen. Nataka ni mimi, hata kama mlisikia kwamba kuna watu kwa ajili ya ndoto zile za kushika pesa, kuna watu manake wameshika masire mengi, na ile Mungu anasema na maisha yake kwamba wewe utamiliki fedha nyingi. Mungu hana sauti nyingine. Hata sisi watumishi ukisikia mtu anasema Bwana akaniambia, Bwana akaniambia, Mungu haongei kama mimi na wewe hivi. Mungu anaongea kwa ndoto, na Mungu anaongea katika hisia zako. Kuna jambo unaweza ukawaza ukafikiri ni akili yako, kumbe ndo Mungu anazungumza na wewe. Hapa si amenipa majina fulani, sasa hii nishayasahau. Sababu ilikuwa ni wakati huo. Umenielewa vizuri? Nilikuwa nasikia tu sauti inakuja na yanajichora. Kwa binti mwingine pale yeye nimeona kabisa kama kitu kinaandika kupita hivi. Kwenye kichwa chake hapo nimeona kitu kinaandika kupita. Bwana asifiwe sana. Hii lazima tuelewe kwamba Mungu amekusudia vitu kwetu. We hivi ulivyo ni kweli kabisa, watakucheka, watakudharau, wataona ni kama mtu uliyepoteza dira, lakini nataka nikwambie usikate tamaa. Usikate tamaa. Na kueleza kabisa Mungu ana muda wa ziada. Maisha niliyotokea mimi, mke wangu anajua, tusinge leo kukaa hivi. Kuna hali tulikuwa tunaanza kuona aibu. Mimi nimetembea kutoka pale Kibo kwenda airport kwa mguu, alafu sina kazi ya kufanya. Ndio maisha yangu yalipoanzia. Kwa imani tu nikasikia tu kama sauti inaniambia leo nizurure tu nipite barabara ile kutoka pale Ubungo mpaka kufika Buguruni ni parefu balaa. Wewe si unapita kwenye bajaji? Ni hatari. Mimi nimepatembea. Nafika pale nikajua airport ni karibu, na nilikuwa ndo nimetoka toka na mkoani bado jogoo la shamba. Nikajua pale ni hapo tu, kwa sababu nikiendaga hata na gari naona ni dakika 2. Kumbe parefu hatari, pana kilomita zaidi ya 25. Tembea hatufiki. Mwenzangu mpaka akaanza kusema hivi huku tunaenda wapi? Namwambia wewe twende tu. Tulipofika airport kilichotokea, nikakutana na mtu the best tajiri tulikuwa naye miaka ile. Akafikiri kumbe kuna timu ya watu wapambe wameenda kumpokea. Akaniona na mimi pale. Akafikiri na mimi nimeenda na wale kumpokea. Yaani alivyoshtuka, wale wanakimbia kumpokea begi, yeye anakimbia kunikumbatia mimi. Wanataka kusogea, akasema wabaki hapa. Akanichukua mimi tukaingia bureau change, sehemu ya kubadilisha dola. Akatoa dola zake akaomba Tanzania shillings na nini. Mara ghafla akanipa shilingi 300,000 na dola 50. Nilisikia kama kizunguzungu hivi nataka kuanguka ghafla. Nilisikia kizunguzungu pale uwanja wa ndege na ule uchovu wa kutembea mwendo mrefu. Hatujala, hatujatia kitu. Midomo imekauka. Ulimi unausikia kabisa mkavu hata kama unauchangamsha kwa mate. Nataka nikuambie Mungu hivi ulivyo anakwenda kuacha heshima sehemu. Sasa tuna watu wana ndoto, lakini mi sina sababu ya kutafsiri ndoto zote. Sema amina. Ndoto chache tu, ila natamani sasa kila mtu nimguse kwa mafuta, kwa sababu Jumapili nitaweka pesa kidogo mkononi mwako. Alafu ile pesa tutasimama nayo kwa maombi ndani ya siku 21, na kila siku 7 tunakuja tunasema kitu kwenye madhabahu. Mlio tayari ndio mtaambatana na mimi ili tukatengeneze ushuhuda na familia yako ikakuheshimisha. Hata kama una mmeo amekataa, atakukubali ukishabeba fungu. Yaani asikuzuilie mtu, kwa sababu shetani anainukia kila sehemu. Ndio Mtume Paulo anatuambia hivi, hatuwezi kuzinini fikra za shetani. Yaani unakuta ni mtu ambaye mnaaminiana kwenye dhiki, ukianza kufanikiwa anaanza kuona mbaya. Kuna watu wataenda kukaa mbali na nyinyi na msiwahangaikie. Wewe ukiona mtu anakutoka bila ugomvi, usihangaike kumrejesha. Kwa sababu Mungu anapotambua, anapotaka kufanya kitu, anakuweka peke yako. Anafanya kitu ndo anaanza kuleta watu wa type nyingine watakaotembea na wewe, watakaouza duka lako, watakaokaa kwenye supermarket yako. Au wanaokuja sio wale ulioshinda nao mnapiga ubuyu. Achana na vitu vidhaifu. Kuna mtu saa hii unaishigi kwa taarifa za watu. Wetu wamesema unatoa harufu mdomoni, wamesema una kikwapa. Wewe unaishigi una hofu hicho tu. Unaenda mpaka kwa watumishi waombee kikwapa chako. Vijana wanakataliwa.
Pamoja na vile ninavyowatetea, lakini jiimarisheni maeneo muhimu. Sema amina. Sababu unaweza kuwa hutaki kukataliwa, ila unanukaga mdomo. Ulimi wako ukipiga mswaki ulimi usugui. Ukiongea hivyo unasikia vituko ndani. Yaani hata kama mdada alikuwa amekusogelea mpange mipango, anaanza kuwa na mashaka na maisha yako. Sugua ulimi, piga mswaki vizuri, oga, ingia bafuni, fanya usafi wa wiki nzima, wiki kwa wiki fanya usafi mzuri. Pita kila kona, rekebisha mazingira. Punga mkono kama unanielewa. Utakubalika. Hata ikitokea umepata ajali kuanguka eneo, watakao kushuhudia kwenye hilo anguko wanasema lakini jamaa alikuwa msafi. Sema amen. Unakaa na mtu kama umekaa na msukule. Unakuwa na maswali mengi juu ya uchumi, juu ya afya yake. Lakini mimi naeleza Mungu anaenda kufungua mafanikio. Hizi ndoto zilizokuja kwetu ni ndoto za kutuinua. Sema haleluya. Kama Yusufu aliinuka kwa ndoto, Danieli aliinuka kwa ndoto, na wengine wote waliinuka kwa ndoto. Sisemei wale wenye ndoto za ushenzi. Kuna ndoto za umaskini na zenyewe zipo. Unaota unakimbizwa na kinyonga. Hizo ni ndoto za umaskini, kwa sababu kwanza kinyonga hana mwendo, alafu wewe unaota amekukimbiza. Hizo ni ndoto za umaskini. Unashinda kwenye vijiwe. Wadada wengine unaenda kulala na dira, utafikiri unataka kumsuta mmeo. Njoo tukufunde sisi. Utakimbiwa na watu muhimu bila sababu. Sema amen. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5, kuna ndoto za ovyo hapa. Kuna ndoto za ovyo kabisa zinazoendana na mambo ya malalamiko, umaskini, hivi na hivi. Unakaa kila saa unasema wamenisema mimi. Ukikuta watu wawili wako sehemu wamekula pozi, wakikutazama tu unasema hawa watakuwa wameniongelea vile juzi nilishinda njaa. Unajihukumu hukumu. Mhubiri anasema ndoto zingine ni kwa sababu ya maisha yako ya uchovu. Sema amen. Sema tena amen. Mstari wa 3 anasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Umeongea kutwa nzima, kutwa nzima, vitu unavyoongea havina mpangilio. Unadanganya danganya watoto wa watu. Hey. Umejipanga, mara unawaambia nina gari liko sehemu fulani, wewe mwenyewe una maisha magumu. Unamtaka dada kwa maelezo ukurasa wa kufungua, hata university nzima wanafunzi wanaweza kusoma hapo. Sasa anasema ndoto zingine zinakuja kwa sababu una maneno mengi. Sema amen. Lakini ukiangalia pale anaanza kuzungumza vitu. Anasema kama na uliweka nadhiri, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Alafu mstari wa 5 anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu anasema kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi yako, kazi ya mkono yako. Manake unaona katika wingi wa maneno kuna vitu lazima vivurugwe. Asa sisi tunapoishika ndoto, mimi nimekalili kitu kimoja tu: Mungu, nitamiliki fedha. Wamesema maskini, mi sauti yangu ni moja tu: Mungu, sitakufa maskini, nitamiliki ndoa. Nitafanya hiki, nitafanya, yani shikilia hapo. Watu wamesema umetembea kwa miguu kutwa nzima, wewe sema hii ni shule tu, ili siku nikifanikiwa niwaonee huruma wanaotembea kwa miguu, niwalipie nauli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wameota ndoto za mafanikio hata bila kuzisema? Uliota tu katika moja ya ndoto hizo za mafanikio, kuruka, kufanyaje, hizo tu, umepata vitu, unanunua vitu, unafanya hivi, na nyosha kabisa mkono, sio passport size. Yeah.
Hawa wote lazima nitie kitu mikononi mwao. Lazima nitie kitu. Jumapili nitaweka fedha. Sema amina. Sikwambii shilingi ngapi ili mkaje na familia nzima, ili kila mtu niweke, alafu mkazikusanye iwe chakula iwe nyama. Sema amen. Nitaweka kwa sababu ni fedha niliyoiombea kwamba inapoenda kwenye mkono wa mtu ikazae, niheshimike chini ya jua. Ikazae. Ikazae. Na tutapeana mpango mkakati. Kitabu kile cha Methali. Kitabu cha Methali kina maneno mazuri sana. Kina maneno mazuri sana. Ndio hapo utanielewa vizuri. Sura ile ya 11 na mstari ule wa 8 anasema, mwenye haki huokolewa katika dhiki na mtu mwovu ataingia badala yake. Fedha itakayotoka mkononi mwangu itakuokoa kwenye dhiki, na mtu mwovu ataliye kuchezea ataingia badala yake. Sema amen. Lakini 10:6 anasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Umeona mambo haya? Umeona mambo haya? Sasa hii ni lazima uielewe. Lakini mstari wa 15 kwenye hiyo 10 anasema, mali ya mtu tajiri ni njia ya ni mji wake wenye nguvu. Mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nini? Wenye nguvu. Kuna watu leo hawakutembelei kutoka kijijini kuja kwako. Hawaji kwa sababu gani? Huna kitu. Lakini we fanikiwa, watakuja wakujiapiza kutoka kila ukoo. Wanajiapiza kabisa, Masafi ya Mtume, we ni mjomba wangu. Mimi nimezaliwa na nani nani. Na kuapia kabisa kwa jina la Yesu, mimi ni mtoto wa yule shangazi wangapi wangapi wangapi. Sasa kama sisi kweli Usukumani kule, mtu hata kwenye salamu anazungumza ukoo karibu ukoo 3 4 kwenye salamu tu, ili ukalili ametokea wapi. Sasa ukifanikiwa watu wengi watakusakama. Wewe leo angalia, una rundo la magonjwa, hauna mafanikio, una rundo la magonjwa. Kwa nini? Hauna agano na Mungu. Ndoto zimekuja, hujaziheshimu na hujajua. Dini yako ni kubwa, inatumia mpaka vioo, mnakaa kwenye tairi, lakini haijawahi kukufungua kwamba umaskini uko hapa. Wao wamekuelekeza uchawi tu. Kila siku unagombana na wachawi, unagombana na mijusi ndani. Akiingia panya, wewe umerukaruka, umetafuta mganga. Kwenye akili za namna ile, mimi nakueleza kwa jina la Yesu, fuatilia hata haya makanisa ambayo utakuta kila saa, kila saa wanakemea kemea vitu vingine havijulikani, wanakemea kila saa. Kanisa hilo lazima liwe maskini, hawafunguliwi fahamu. Kanisa kuna muumini anaenda kununua sukari, akijikwaa tu anaanza kukemea. Amejikwaa tu mwenyewe kwenye jiwe, anakemea kwamba hapo kuna mchawi. Kanisa la hivi hama, kwa sababu haliwezi kujenga fikra zako. Tuna kanisa leo tunatengeneza ndani hapo, watu wakichukua ufahamu wakafanikiwe, wakisikia neno linavyozungumzwa, akirudi kule anaenda na hasira, kwa nini huyu amiliki hiki mimi nisiwe nacho? Akiingia ndani akimuita Mungu, ukitoa sauti kwamba toa sadaka, anajua hii sadaka inakwenda kufungua anga kwa ajili ya maisha yangu, anaitoa pale, anaizungumzia. Wanaambia toa sadaka, mtu anakuja kana kamia, analiza mule konkochololo. Biblia inasema apandaye haba atavuna haba. Mimi nilimwambia mke wangu, tangu leo pamoja na umaskini na kulala njaa, sitatoa sadaka. Tulikuwa hatuna maisha, naongelea 2008. Nikamwambia sitatoa sadaka shilingi 2000, niwe ninayo niwe sina. Kila Jumapili lazima nitapambana wiki nzima nipate sadaka ya shilingi 10,000. Kweli ilikuwa ikikaribia Jumapili, hata ndani hatuna hela, natafuta 10,000 nilipe sadaka. Habari ya mke wangu sijui, watoto wangu sijui, mimi napambana. Yaani Jumatatu ikianza hivi, napiga hesabu ya kutafuta 10,000 ya Jumapili. Kama jana nimefaulu kutoa, natafuta nisije nikarudi chini kwenye 8,000 9,000. Nilivyoenda hivyo, Mungu amefanikisha mimi na familia yangu. Hakuna maskini hapa. Ni maamuzi tu, sema amen. Ni maamuzi tu. Umaskini haupo. Sasa sisi tunafeli kwa sababu ya nini? Ya umaskini. Ndoto nitafundisha tena. Bwana asifiwe.
Nitafundisha tena, lakini Jumapili nataka nifanye dua maalumu ya kuwavusha mahali mlipo nasa kupitia ndoto. Wale ambao wameota ndoto zisizo za mafanikio kabisa mbaya, wanyoshe mikono yao. Yaani ambao unajua naenda kutumbukizwa eneo, naenda kuharibikiwa, naenda kufeli, nimerogwa, ndoto unazoziota hazina utukufu, unaota unajamiana, unaota umeharibikiwa, umechafua kitanda chako, unaota hivi na nyosha tu, hata kama umeota umeteleza, umeanguka, nyosha tu wala usiogope. Nina maana kama nabii kuhakikisha unatoka hilo eneo, na ninyi nitaanza kuwapaka mafuta na nitafuta zile ndoto zote, ndio nitaweka kile kijisenti ninachotaka kikae kwenye kiganja. Nisomee kitabu cha Danieli anaposema pale alikwenda kutafsiri ndoto ya mfalme akiwa na alama. Hiki ndo kitu nitafundisha juma ngapi? Jumapili. Mlikuwa mnaona wanafanyaga tu wale mashehe, sema amina, mkafikiri kwenye Ukristo haipo. Lakini kuna mfalme hapa, wakati ndoto inataka kutafsiriwa na Daniel, kuna alama alizoota kwenye kiganja chake juu ya ufalme. Kabla hajasema mene mene na peresi, kulikuwa kuna taarifa ya alama za viganja. Hapo kuna kufeli, hapo kuna kuinuka. Bwana asifiwe. Sasa kama ninatoa hizi siri, ujue wewe dhiki zako zinaenda kupotea. Umepapata? Wapi?
Danieli 5:14
Anasemaje?
anasema, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako.
Nimesikia habari zako. Nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako.
Basi sasa watu wenye hekima na wachawi
Basi sasa watu wenye hekima na nini na wachawi wameletwa mbele yangu
na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha
wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini bado hawakuweza kunijulisha tafsiri.
tafsiri ya jambo hili.
Tunaenda kwenye alama za viganja. Alama za viganja.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Alama za viganja.
Utaona kabla ndoto haijatafsiriwa, mene mene na peresi 24, soma hapo,
Mstari wake wa 24.
anzia 23.
Mstari wa 23. Bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu.
Huyo mfalme amejiinua juu ya Mungu aliye hai.
Yes. Nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako.
Na wao wamevileta vyombo vya nyumba yake.
Mbele yako. Na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea.
Na wewe na wakuu wako na wake zako.
Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene, Tekeli na Peresi.
Alama za vidole.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Kabla ya hiyo neema, taarifa ilitoka kwenye mikono. Kabla hujafika hapo, kuna namna ambavyo ndoto yake ilikuwa inaeleza aina ya viganja vyake. Kuna mkono ulikwisha onekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ninachotaka kusema, ndoto yako haitofautiani na nyota inayotembea wakati huo. Yaani nyota kama inatembea kizembe, ndoto kama zinakuja kizembe, ni nyota inatembea kizembe. Ndoto kama zinakuonyesha kufa, ni nyota inakuonyesha kufa, kwamba ratiba zako duniani zinafika mwisho.
Ndio maana unaanza kuota kuzimu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nifupishe kwa kusema hivi, nitaanza kufanya kitu kufuta taarifa mbaya kwenye viganja. Biblia inatuambia katika Methali 3:16 anasema ana wingi wa siku mkono wa kuume na utajiri na heshima ni mkono wa wapi? Wa kushoto. Asa leo kwenye mfumo mwingine unaweza ukaambiwa mkono wa kushoto ni mchafu. Ni shetani tu anapindua taarifa.
Kabisa kabisa.
Biblia, kitabu ambacho kipo zaidi ya miaka 4000 na kitu, inasema ana wingi wa siku mkono wa kulia. Unapohitaji uponyaji wa gonjwa lililoshindikana, lazima ule mkono wa kulia tuingize kwenye network. Ugonjwa ulioshindikana India, ukashindikana kila sehemu, ni lazima turudi kwenye uumbaji, tuingie kwenye kiganja cha mkono wako wa kulia, tupindue hizo taarifa za mauti, alafu uishi miaka mingi. Tunapohitaji utajirike, hata kama familia nzima ilikuwa maskini, ni lazima tuingie kwenye kiganja chako cha mkono wa kushoto ili tukaruhusu ule utajiri wa Suleimani upite na kwako. Methali sura ya 3 mstari wa 16, utafuatilia hata ukiwa nyumbani kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ninachosema hiki, wewe kufanikiwa ni mpaka nguvu fulani itumike, ihamishe mafanikio yaje kwako. Huwezi kufanikiwa hivi tunatembea. Kuna watu wana akili nyingi, wana maisha magumu. Kuna watu wana elimu kubwa, wana maisha magumu. Kuna watu hawana elimu kabisa, wamefanikiwa. Maisha hayana formula. Nani alikwambia mpaka ukasomee elimu fulani ndio uje uishi? Mimi nina elimu gani? Mimi ni form 4 failure. Mimi hapa form 4 failure. Sikupata marks zozote, hata vyeti nimekuja kuletewa juzi tu. Lakini vipi life? Nikipita sehemu na msafara wangu hata wa magari haya na nini, wanajua kuna kiongozi mkubwa anapita. Alafu akishuka tu anashuka msela na chata zake kama hivi. Hamnaga trafiki anazuia usafiri wangu barabarani. Kwa sababu wenyewe wanajuaga huyu ni soja. Wewe unataka uishi maisha gani? Mungu anatutukuza, sema amina. Na Baba alivyo ndivyo mwana atakavyokuwa katika jina la Yesu. Nyoka hawezi kuzaa nini? Mjusi atazaa kanyoka kadogo. Labda wewe uwe mtoto wangu wa kambo. Lakini ukiamua kujiconnect hapa lazima ukatoboe. Wataanza tu ukifanikiwa katikati ya watu wajinga wajinga ndo wataanza kukutangaza. Hey, huyo siku hizi Freemason, huyo siku hizi devil worshipper, huyo siku hizi. Unajua ukifanikiwa kutoka maeneo magumu watu wanapata kukufuata na maneno. Au wanakuita Freemason ndo kesho anakuja kuomba msaada, mtoto wake amekwama shule. Inua mikono yote miwili, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, achilia achilia kibali, nipe raha ya maisha kile ulichoniumba ukaniandalia, naomba ukiruhusu kwenye wiki hii, na hasa hiyo Jumapili, naomba ufungue milango kwa jina la Yesu.
achilia mafanikio, achilia kibali, nipe raha ya maisha yangu, kile ulichoniumba ukaniandalia, naomba ukiruhusu kwenye wiki hii, na hasa hiyo Jumapili, naomba ufungue milango kwa jina la Yesu. Nipe hitaji la moyo wangu, E Bwana Yesu.
Nipe hitaji la moyo wangu. E Bwana Yesu, hii najua sio dini mpya, lakini imani yangu Imeniunganisha na wewe Bwana.
Hii najua sio dini mpya, lakini imani yangu imeniunganisha na wewe. Niondolee aibu, mimi na familia yangu, nipe heshima, nisaidie ndugu zangu.
Niondolee aibu mimi na familia yangu. Nipe heshima, Nisaidie ndugu zangu.
Alafu sema amen.
Amen.